Habari za Jumapili, karibu sana. Ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024, ukingoni kabisa wa mwaka. Na mwaka huu bwana, tulianza kwa kusema mwaka wa kufosi. Sina uhakika ndugu yangu unaendelea kufosi au mambo yamegomagoma, ila usijali, tumeambiwa tena tukutane mwakani 2025 inakuja, lakini wakati tunamalizia mwaka sisi TBC2 tukaona tusimalize kinyonge. Na kwa nini tusubiri mpaka Jumapili ya mwisho wa mwezi? Tukaona ni vyema tukutane siku ya leo hapa barazani kwetu na tusemezane. Na leo mada mezani tunajadili, kama sio kuzungumza, kuhusiana na athari za mimba isiyotarajiwa kwenye jamii. Karibu sana kukuendeshea mada hii, niite Sizia Puya, lakini siko peke yangu, niko na kijana mtanashati ambaye atahakikisha anatembeza kipaza sauti humu ndani na kuwapa nafasi washiriki waweze kuchangia mada zao, lakini kusoma jumbe kutoka kwako wewe moja kwa moja unayetuangalia kupitia TBConline au TBC2 ya kijanja zaidi. Ehe, kijichi na kileta kwako sasa.
Ndiyo Sizia Puya, wakati muhimu ndani ya Disemba tunasema kuwa wewe ambaye uko nyumbani na ambao wako hapa tutashiriki kwa namna moja ama si sako kwa bako, lakini kumbuka tutakupatia namba maalum ambayo utatumia kwa ajili ya kutuma jumbe tu na wala si kupiga. Namba 0629 82 62 45. Hiyo ndiyo namba kiunganishi ama kodi yetu pekee ambayo itafanya wewe tuweze kupata na kusoma jumbe ambazo umezituma. Lakini ndugu zangu ambao wako hapa Sizia wanajua kabisa dhana ya barazani. Unajua sisi watu wa pwani tunaposema barazani tunapata dhana kubwa tatu. Dhana ya kwanza ni kwamba ni sehemu ambayo tunakutana ya ili kuzungumza desturi zetu. Lakini jambo la pili, sehemu ambayo tunakutana kama familia kutengeneza umoja. Jambo la tatu, tunalitumia baraza kujua wapi tulipotoka na wapi tunapoenda. Umeanza kusema kuwa tuna force, lakini sio kuforce tu.
Sawa, sawa.
Huu mwaka tumetoboa.
Mwaka wa kuforce. Tumetoboa eh?
Ya, mimi nimetoboa. Basi sawa, tutashiriki. Nirudishe kwako kijiti, tuanze sasa kuchagiza mada yetu ambayo iko mezani. Lakini nahitaji kujua, nilikuwa na maswali mengi baada ya kuona hii mada iko
Sijakuruhusu uulize maswali.
Sijauliza swali, ila nataka tu kujibiwa kile ambacho kipo katika akili yangu.
Kaa kwa kutulia, na hapa tuko kwa ajili ya kujibu maswali yote na kuhakikishia mpaka tunavyokwenda kutamatisha kipindi hiki utakuwa umeshapata majibu yako yote unayoyatamani au ambayo ushai kuyasikia, dhana zote ambazo ziko kichwani, dhana zote ambazo umezisoma kwenye maeneo mbalimbali.
Asante.
Lakini tu nikwambie hapa ndani tupo na wanavyuo kutoka vyuo mbalimbali, kikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini tupo na watu kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, bila kusahau tuko na wanafunzi kutoka Muhimbili University, lakini tuko na watu wengi kutoka mtaani na vijana mbalimbali ambao wametoka kwenye umoja wa aina mbalimbali. Yote kwa yote wamekuja kuwa nasi ili kufanya siku yetu ipate kuwa bora zaidi. Nimeongea sana. Sasa nipate wasaa kuwakaribisha wageni kabla sijafungua rasmi mjadala huu, wapate kujitambulisha, lakini muhimu zaidi wewe upate kuwafahamu kwa undani zaidi, ujue leo tuko na nani. Karibu uungane nami. Karibuni sana.
Asante.
Tuanze sasa kwa kujitambulisha. Mimi nawafahamu, lakini wale walioko nyumbani wanataka kufahamu zaidi kuhusu nyinyi. Karibu, karibu. Tuanze na dada mrembo hapa.
Asante. Mimi naitwa Agnes, ni muuguzi lakini pia ni mshauri wa masuala ya afya hasa kwa vijana, afya ya uzazi na masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye jamii.
Karibu.
Asante.
Madam hapo.
Asante sana. Mimi naitwa Faithness Kiondo. Ni mwanasaikolojia lakini pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Muhimbili. Nimefurahi pia nimeona wanafunzi wangu hapa. Yeah, so tuta discuss vitu tofauti tofauti na tuna hope kwamba chochote ambacho mmepanga na maswali ambayo watu wanayo, tuna hope kwamba tutaweza kuyajibu.
Tutayajibu. Sawa. Tutajitahidi tumalize kiu leo. Ehe, tumalize. Karibu hapo.
Asante. Mimi naitwa Mgeni Kisesa, ni mkufunzi wa kitaifa wa masuala ya afya ya uzazi.
Okay.
Nafurahi kuona vijana ni walengo wakubwa sana.
Eti.
Alafu wamechanganyika wanawake na wanaume.
Kwa hiyo nadhani makundi yote mawili tunakwenda kuyafikia. Tutajitahidi kutii kiu yao. Unajua mada za afya ya uzazi hazijawahi kuishaga. Yeah, kwa hiyo tutajaribu.
Ni kweli kabisa. Haya, wewe ambaye ndo kwanza unawasha runinga yako muda huu, nikukumbushe mada hewani tunajadili kuhusiana na athari za mimba isiyotarajiwa au zisizotarajiwa. Au kwa takwimu za hivi karibuni mwaka 2022 kutoka shirika la UNFPA zinasema ya kwamba takribani wanawake na wasichana kwa Tanzania milioni 121 wanapata mimba zisizotarajiwa ndani ya mwaka, na wengi wao huwa wanaishia kufanya kitendo cha utoaji wa mimba ambao unakuwa hauendani na afya zao au kwa kwenda kinyume na taratibu za kiafya. Unaweza ukasema wewe labda halijawahi kukukuta, hujawahi kuathirika, haujawahi kuona, unasikia kama story na kudhani ya kwamba haiwezi kutokea kwenye familia yako. Nikwambie tu hizi mimba zisizotarajiwa zina athari nyingi sana kwenye jamii moja kwa moja, kama sio kwa mtu mmoja mmoja. Nisiwe mwongeaji, nifungue mjadala wangu sasa rasmi, na moja kwa moja nitaanza na mgeni hapo, na swali langu la kwanza kwako, ili litakuwa lina vipengele. Hapa tunaanza na kipengele A. Tukisema mimba isiyotarajiwa, mimba zisizotarajiwa, yaani watu kuna ukakasi unatokea. Nilivyoweka status tu kuhusiana na kipindi, watu walikuja, hakuna mimba isiyotarajiwa. Sio kweli. Sasa hebu tuondoe hapo. Tukisema mimba isiyotarajiwa tunakuwa tunazungumzia nini kwani? Karibu.
Asante. Tukisema mimba ambayo haikutarajiwa ni ile mimba inayopatikana wakati ambao mimi sikupanga kuwa na mimba au kupata mimba kwa wakati ule. Labda lengo langu lilikuwa ni starehe. Unajua hatuwezi kuzungumzia mimba tukaacha kuzungumzia kwamba hapa kuna swala la ngono hapa. Na siku hizi tumeacha kusema tendo la ndoa, tunafanya hata ambao hatuko kwenye ndoa. Kwa hiyo ni ngono, kuna ngono pale. Lakini lengo langu mimi la kufanya ile ngono haikuwa kupata mimba. Na mbaya zaidi, inawezekana sina kitu chochote ninachotumia kujikinga na mimba. Swala la ngono zembe litaingia hapo, kwa sababu kama nitatumia kinga ya kunizuia mimi nisipate mimba, siwezi kupata mimba. Nitakuwa nimepata starehe lakini sikupata mimba. Kwa hiyo na mimba zisizotarajiwa si kwa vijana tu, hata ambao tuko kwenye ndoa tunapata mimba ambazo hatukuzitarajia. Sijatumia njia yoyote ya kunizuia nisipate mimba. Kwa hiyo mimba inayotokana na kipindi kama hicho ndio tunasema mimba ambayo haukuitarajia. Na kama sikuitarajia, mimi siitaki hiyo mimba kwa wakati huo. Naweza nikalazimisha tu kwamba niilee, kila mtoto anakuja na riziki yake. Though mimi nimezalisha watoto wengi, sijawahi kuona hata mtoto anatoka amevaa nguo. Anahitaji msaada wa mama. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimba isiyotarajiwa inapotokea. Hatuwalengi kwamba vijana tu ndio wahusika wa kuwapana, hata kwenye ndoa unakuta mwanamke ana mtoto miezi 6 au amemaliza tu 40 ana mimba. Je, ile mimba ameitarajia? Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo kwa kifupi mimba isiyotarajiwa tunavyoisemea.
Okay.
Yeah.
Sawa, nilisema ili swali lina vipengele. Hiyo ilikuwa ni A.
Yes.
Bado niko na wewe. Twende kwenye B sasa. Umesema hapo kwamba tukizungumzia mimba isiyotarajiwa ndani yake kuna tendo.
Yes.
Na tumelitoa kwenye tendo la ndoa. Japokuwa sifurahi kusema hivyo kwa sababu ni kama vile tunahalalisha haramu. Tusiingie huko maana tutakuwa tunaingia kwenye dini, ni waachie wanaohusika upande huo. Lakini kwa mnajili hiyo vijana au wasichana kwa wavulana wanaanza kushiriki kujamiana bila kuwa na taarifa sahihi, hasa taarifa za afya ya uzazi. Sasa je, unadhani kukosekana au vijana kuto kupata elimu ya afya ya uzazi inachangia kwa kiasi gani kuwepo kwa mimba zisizotarajiwa?
Asante sana. Mimi naweza nikasema kuto kuwepo kwa taarifa sahihi kuhusiana na afya ya uzazi kwa vijana au kwa wanawake na wanaume kwa ujumla wao ndo kunaweza kukasababisha hizi mimba zisizotarajiwa, kwa sababu binti hajui namna gani anaweza akajikinga asipate mimba, hana taarifa sahihi. Sasa kama hana taarifa sahihi, anakwenda tu kuingia kwenye kushiriki tendo la ngono wakati akiwa hajui anajikingaje na mimba. Na kinachosikitisha sana sasa hivi ni kwamba vijana wanaogopa sana mimba kuliko Ukimwi.
ukimwi.
Lakini bado hata huko kuogopa kwao hawana taarifa kwamba nazuiaje sasa.
Yaani wanahisi kama wao hawahusiki. Ni kama neno lilivyozoeleka kusema family planning. Akishasema family anaona mimi akinihusu hiki kinawahusu.
Kwani mimi nina familia?
Kwani mimi nina familia? Kumbe kijana wa kike au wa kiume ana haki ya kuzuia mimba mpaka pale atakapokuwa ametimiza malengo yake, kwa sababu tunasema umri sahihi kiafya kijana kubeba mimba ni miaka 20, kwamba viungo vya uzazi vimekomaa. Sasa kijana wa miaka 15 anamtia mimba binti wa miaka 14.
Mtoto anampa mimba mtoto mwenzie.
Mtoto anampa mimba mtoto mwenzie. Hata kisheria huyu bado hajawa mtu mzima kuweza kukabiliana na yale majukumu ya kuwa baba au kuwa mama. Kwa hiyo nadhani vijana wanatakiwa kupata sana taarifa sahihi. Na sio tu kupata taarifa sahihi, basi wazitumie hizi taarifa, kwa sababu kuna ambao wana taarifa sahihi lakini bado matumizi ya zile taarifa bado ni changamoto kwenye jamii yetu.
Okay, asante sana mgeni. Kabla sijarudisha kijiti kwa Po Amara, najua amejipanga hapo. Na kuona unakusanya nondo ndugu yangu.
Sio kawaida.
Na wewe kwani una miaka mingapi? Miaka 14, 15?
19.
Kwa wewe kuitwa baba bado mwaka mmoja.
Sasa kidogo nakaribia karibia kuwa baba.
Unakaribia karibia. Basi sawa, kabla sijarudisha kijiti kwako, naomba niende kwa Agnes hapa.
Ndio.
Madam mgeni amezungumzia kwamba afya ya uzazi, elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, taarifa sahihi na vitu kama hivyo. Lakini hao vijana wanalelewa kwenye familia, wana baba wana mama. Yeye ameiongelea kwa upande zaidi wa vituo vinavyotoa hii elimu. Mzazi, mama na baba wana jukumu gani kuhakikisha mtoto wake anapata elimu sahihi ya afya ya uzazi, na ni wakati gani sahihi wa kuitoa hiyo elimu? Karibu.
Okay, asante. Kwanza tukisema kwa wazazi, mama pale atakuwa amesema sisi tumefanya kazi kwenye jamii ya elimu ya afya ya uzazi. Hao wazazi wenyewe, kuna wazazi hawaamini kuhusu family plan. Kwa hiyo inategemea huyo kijana anatoka kwenye familia gani. Lakini kama hauamini kuhusu family plan, kuna vitu unatakiwa uvitengeneze ili mtoto wako asipate mimba ya mapema. Kwamba mimi siamini kuhusu masuala ya uzazi wa mpango, nisiwezi kumpeleka mtoto wangu. Lakini unatakiwa uanze kumpa mtoto wako elimu nzuri na sahihi kuhusu malengo yake na muda gani anatakiwa apate ujauzito. Kwa sababu mimba pia inaweza ikakatisha ndoto ya binti. Watu wanasema amna, anaweza akalea akarudi. Hapana, kulea sio rahisi kama vile watu ambavyo wanadhani. Wazazi wana jukumu pia wao wazifuatilie hizi taarifa sahihi za kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango au uzazi kwa ujumla, na waanze kuongea na watoto wao. Mimi nadhani umri wa kuanza kuongea nao, tunawagawa watoto kwenye umri kuanzia miaka 8. Kuna namna utaanza kumfundisha kutokana na ile miaka yake, anavyokuwa anaanza kufanya nini, kuelewa. Kwa sababu siku hizi watoto miaka 10 ameshavunja ungo, yani miaka 10 amevunja ungo. Kwa hiyo akishavunja ungo, hormones zinabadilika, mwili unaanza kupata vichocheo. Kwa sababu mpaka mtu anaenda kufanya ni kwamba mwili na wenyewe umefanya nini, umeanza kukubali. Kwa hiyo wazazi wana jukumu la kukaa chini na watoto kabla hawajakaa nao, wao wakusanye zile taarifa sahihi. Ndio maana sisi tunasema, ukija sisi kwenye afya na miongozo inavyosema, kuanzia miaka 14 mtu anaruhusiwa kuanza kutumia family plan, lakini atashauriwa na mtaalamu ipi sahihi na ipi sio sahihi. Kwa kama miaka 14 amefikisha, wewe huwezi kumpa elimu sahihi, mpeleke kituo chochote akaonane na wale watu wa huduma wa afya waweze kuongea naye mtoto vizuri, akaelewa kuhusu swala lake zima la nini, la uzazi. Kwa sababu mimba ambazo hazijatarajiwa ni nyingi, na sio tu kwa mabinti, amesema hadi kwenye ndoa, lakini mabinti au vijana ambao wanaweza kutoa mimba tunawaangalia zaidi kwa sababu wao ndio taifa zuri la kesho, lakini wao pia bado hawajafikia yale malengo na ndoto zao zikatimia. Utakavyopata mimba kwenye miaka 18, una kazi kubwa sana ya kuweza kutimiza ndoto zako, kwa sababu kuna mtoto, kwa sababu kuna wewe. Mimi ni mfano hai, yani hapa nilipo, japo sikupata kwenye miaka 18, lakini nilipata ambayo haijatarajiwa. Kwa kitu ambacho nakiongea sio story tu, ni kitu ambacho nimekipitia, nimeona. Mtoto wa kiume anaweza akakuacha wewe ukiwa na mimba yako, ile huwezi kuitoa ukaipeleka kwa mtu mwingine, utabaki nayo. Na mtoto wa kiume anaweza akakuacha kabisa, asikuhudumie kabisa, ukabaki wewe una struggle na ile mimba na malezi ya mtoto. Mtoto ana vitu vingi. Kwa tunavyosema mimba ambazo hazijatarajiwa huwa tuna maana kubwa pia, lakini na wazazi waongee na vijana kuhusu Mimi naweza nikasema ni ngono, eh? Waongee kuhusu ngono salama, maana tukisema tendo la ndoa ni tayari uko kwenye ndoa. Waongee nao kuhusu ngono salama. Hapa ndo kuna kipengele wazazi huwa wanaogopa na wanaona aibu kuwaambia watoto zao. Mimi nakumbuka mamangu alikuwa ananiambia hivi, mwanangu, mambo ni mawili. Jambo la kwanza ni mimba, jambo la pili ni nini? Ukimwi. Kwa hiyo wewe utachagua. Ukipata mimba utakuwa house girl hapa nyumbani, utaosha vyombo, utafanyaje? Yani alikuwa ananiambia, sasa ukimwi sijui nitakusaidiaje. Kwa hiyo alikuwa ananiambia hivyo, lakini hakuwa ananinyoshea. Ukiwa kama mzazi unatakiwa upaswe kumwambia mwanao kwamba ngono salama iko hivi, iko hivi, na sikwambii uende ukafanye, nakwambia usiende kufanya. Wenzetu wa miaka ya nyuma, mabibi zetu waliweza kufaulu kwenye hii ngono salama kidogo, kwa sababu ilikuwa ukimwozesha imeshatumika anarudishwa nyumbani mtoto wako. Kila mtu alikuwa na umuhimu wa kutunza.
Yani hapo umeifumba imetumika nini? Wewe sema tu kwamba binti akiozeshwa hana bikra.
Yes. Hana bikra, alikuwa anarudishwa nyumbani. Lakini sasa hivi yani ametoka huko kwa boyfriend, yani unakuta anaozeshwa afu ana boyfriend mwingine tena yuko hapo katikati. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu sana la kuwapa watoto wetu taarifa sahihi, kwa sababu huku nje kuna taarifa nyingi. Kwa anaweza akapata nje taarifa sahihi na asipate taarifa sahihi. Kwa kwenye malezi na makuzi ni kitu cha kuzingatia sana. Na hapa vijana tupo. Vijana tujitahidi sana masikio yetu yaingize taarifa sahihi. Yaani pambana uwezavyo sikio lako yani lisikilize taarifa sahihi. Kwa sababu gani? Negative moja inatolewa na positive 1000. Kwa hiyo ukipata taarifa sio sahihi itakuchukua muda kuelewa taarifa sahihi, lakini ukipata taarifa sahihi itakuchukua muda sana mtu kuja kukutoa kwenye mstari wako.
Kabisa. Haya, nimeipenda ile ya kama hauna anarudishwa. Sio kitu cha kufurahia sana, lakini ndio hivyo, huo ndio uhalisia. Mengi ameshazungumza, kabla hatujaenda kumsikiliza mtaalamu mwanasaikolojia. Nirudishe sasa kijiti kwa Po Amara, najua una kiu.
Sio kiu tu. Na nia ninayo na nguvu ninayo. Bana, tusemezane barazani kwetu. Ninatamani kutoa nafasi.
Sasa unatamani ndio sawa kutoa nafasi.
Natamani. Lakini kuna watu wanatamani zaidi yangu kuipata nafasi. Bwana, nikisema tusemezane, nyinyi mnasema barazani kwetu. Tusemezane
barazani kwetu.
Tusemezane
barazani kwetu.
Naona AC imekuwa kubwa sana na watu wamepoa. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao sijui juu ya mimba zisizotarajiwa, lakini kwa kuwa nanukia kuitwa baba, basi ndio hivyo. Okay, nitoe nafasi kwa ndugu zetu ambao wako chini huku tuweze kueleza maoni yetu, ni kwa namna gani tumeelewa ama kuna kitu gani ambacho jamii inapaswa kufahamu. Lakini wewe ambaye uko nyumbani, kodi yetu ni ile ile 0629 82 62 45. Utashiriki kwa kutuma ujumbe mfupi na nikuahidi kuwa tutasoma. Okay?
Karibu sasa, uwanja umefunguliwa, karibuni kwa ajili ya kuchangia, kuongeza pale ambapo unadhani unatamani kujifunza, lakini unaruhusiwa pia kuuliza maswali. Karibuni sasa.
Karibu sana. Ngoja nianze na brother hapa.
Naitwa Ali Daudi Abdallah. Nimetokea Open University of Tanzania. Kwa naomba kuuliza baadhi ya maswali. Of course tupo katika jamii ya Kiafrika ambayo kimtaani mtaani unaamini kwamba mimba zote zinatarajiwa wakati wowote. Sawa eh? Lakini kwa nyinyi wataalamu wa afya nao usemi zaidi kwamba hii mimba imetarajiwa au haijatarajiwa. Japokuwa kuna takwimu ambayo nafikiri niliipata kipindi fulani inasema kwamba kati ya watoto waliozaliwa mwaka 2010 hadi 2014 almost 44% zilikuwa ni mimba zisizotarajiwa. Sasa sina takwimu ya miaka ambayo tumezaliwa sisi, pengine na sisi tulikuwa katika kundi la ambao hatukutarajiwa. Lakini jamii yetu ya Kiafrika tunaamini kwamba mimba zote zinatarajiwa wakati wowote. Sawa.
Okay.
Sasa mimi na maswali mawili kwa dada yangu, mama yangu pia mgeni hapo, kwamba tumezungumza mimba ambazo hazijatarajiwa zinatokea pia kwa watu ambao wamo ndani ya ndoa. Nilikuwa naomba kuuliza, nani mwenye mamlaka ya kuamua ndani ya ndoa kwamba huu ni wakati sahihi wa kupata ujauzito? Lakini swali langu la pili, Dada yangu hapo, mama yangu pia, mtu ana uwezo, hasa mtoto wa kike, ana uwezo wa kuamua kutopata mimba mpaka atakapotimiza malengo yake. Sawa? Hii ni kauli ambayo nimeinukuu kwako, kama sijainukuu vizuri basi, lakini umesema kitu kama hiki. Ipo takwimu inasema watu wengi, watoto wa kike wengi, of course inakuwa sio watoto wa kike tena, ni wanawake wengi ambao wanapata ujauzito ambao haujatarajiwa wakifikia miaka 40, miaka 40 hapa, sawa, kwenda juu mpaka miaka 45, wanawake wengi ambao ni unmarried wanapata mimba ambazo hazijatarajiwa. Sasa ni muda gani sahihi zaidi, hata kama mtu hajatimiza malengo yake, basi anaweza akapata ujauzito na akatengeneza familia? Asante.
Asante sana. Maswali mmeyasikia, eh? Tatoa nafasi ya kuyajibu, tusikie kwanza michango mingine.
Okay, tupokee michango. Jamani wadada, mbona tumepoa? Au mmepoa? Nisije kajiingiza kwenye kundi la wadada.
Bado wanapokea madini. Naona kuna mkono upande huku.
Ngoja nianze na
Mimi naitwa Rita Subira, nimetokea chuo cha Muhimbili, lakini pia nipo kwenye chama cha madaktari wanafunzi Tanzania. Sasa nina swali. Of course ulikuwa umeelezea vizuri sana, ni kitu ambacho kwamba kwa mzazi ambaye ataweza kushindwa kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa mwanae, ni bora apeleke kwenye kituo ambacho kinaweza kikamsaidia kutoa katika hizi taarifa. Sasa kwenye jamii zetu kuna shida moja, ni shida kuhusu kizuizi cha utamaduni. Yaani mzazi mwenyewe anahofia, kwa mfano labda mtoto wake amepata changamoto, amepata mimba utotoni, atashindwa hata kuface jamii, kwamba jamii yenyewe kujua kwamba amepata shida hiyo. Kwa hiyo kuna namna anaweza seek help kwa muda huo. Kwa hiyo ni sisi kama vijana, nilikuwa nauliza kwa role zetu sisi tunaweza tukafanyaje kwa ajili ya kupindua hii changamoto.
Okay. Sawa, japokuwa hujasema swali lako umelipeleka kwa nani au atajibu yoyote. Okay, sawa.
Asante. Na sasa naona maswali yakiwa mengi inaonyesha kuwa wanafunzi wanaelewa.
Wanaelewa. Lakini natamani tupate mtu ambaye atatuongezea kwenye kile tulichokiongea au na kitu kipya. Mbona upande huku haugeuki po vipi? Au huku umepewa hela ni?
Bwana, upande huu mbona mmepoa?
Naam, kwa majina naitwa Yahya Feka Umbuka, natokea mradi wa Kijana Naoza, ni CBT pia. Mimi ninachokifahamu katika mada ya leo, mada ya mimba ambazo hazijatarajiwa, kitu ambacho napenda kuongezea hapo ni kwamba uwezekano upo wa kupata hizo mimba ambazo hazijatarajiwa, hasa katika watu ambao natakiwa kifanywe. Kwa familia ni malengo. Kama haujapanga malengo madhubuti ya kumlea yule mtoto anakuja yako, utapata changamoto nyingi sana, kwa sababu lazima uwe umeshajiandaa, kwa sababu mtoto anapokuja pia vile vile na matumizi ya kumlea yule mtoto afikie katika malengo yake. Kwa hiyo maswali liliulizwa kwamba ni muda gani au ni nani ambaye atapanga. Ni nyinyi wote ambao mnaweza kukaa chini pakuli kwamba sasa hivi labda ni miaka 3 au ndo tunataka kutafuta mtoto wa kwanza, jipange kwamba tayari sasa tupo tayari kumpata huyo mtoto na fedha tunazo, kwa sababu ujue mtoto anapokuja anataka fedha, imradi akue, afanye nini, ataumwa, atavaa, atasomeshwa. Kwa hiyo mtakaa wewe na waifu nyumbani, mtapanga kwamba sasa tunataka mtoto, tushajipanga sawa, labda tayari tushajiwekea akaunti ya malengo ya huyu mtoto kwamba atapokuwa hichi ndio kiasi chake cha pesa ambacho atakitumia katika mambo yake yote ambayo paka atakuwa tayari kashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo mimba ambazo hazitarajiwi zinaepukika kama wazazi watajipanga kuwa tayari kupata maelezo kwa madaktari, kwa watu ambao wanatoa ushauri kuhusu masuala ya uzazi wa mpango. Hichi ndio kitu ambacho watu wengi hatuna na hatutaki kukifata kwa sababu tunaamini katika mazao yaliyopita. Mfano, babu yangu alikuwa na wake 8, na katika wake 8 kila bibi yangu mimi ana watoto 10. Sawa, ana watoto 10 tayari.
Geuka hivi uangalie kamera, hawakupati vizuri. Ehe. Yes.
Ya, tayari Tayari mpaka hapo nina familia ya watu 80, japo wengine tayari washakufa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji kukipata ushauri kutoka kwa watu ambao sasa hivi hatuna huo uwezo kwamba kila mtoto ambaye unamhitaji umpate. Hakikisha unaenda kufata ushauri kutoka kwa madaktari, pia vile vile hata watu wa ushauri kuhusu masuala ya kipato, kwa sababu unapoenda kwa mtu wa kipato akakupigia mahesabu sahihi kwamba kipato chako hichi embu kiminimize au kiongeze, sawa, ndio upate mtoto mmoja au na mwingine, itakusaidia sana. So kila baada ya miaka miwili uplani kupata mtoto. Hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa sasa hivi. Ndio maana watoto wengi wanakuwa watoto wa mitaani. Sawa, watoto wanapata shida, wazazi, mababa wanakimbia familia kwa sababu tayari yeye anahisi kwamba nikipata watoto wengi hii itanisaidia kuwa na kizazi kikubwa. Kumbe akipata watoto wengi itamsaidia kuwa na mzigo mkubwa ambao atashindwa kuusaidia. Kwa hiyo tujipange sisi watoto wa kiume, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa tuangalie hao watoto. Hakikisheni tunajua jinsi gani, hata kama una kigirlfriend kishauri au mshauriane, bwana sasa inawezekana tukafanya huu mchezo mpaka baadaye tukafika katika kitu ambacho tukapata mtoto. Believe me girls, madada zangu, jamaa atakukimbia. Sawa? Afu akishakukimbia utabaki mzigo wako nyumbani. Yeye ataenda kumua mtu mwingine kabisa. Afu utakuja kupata shida na baba na mwanaume anakuja kukuoa. Kwa sababu utataka kuwasiliana na baba mzazi wa huyo mtoto, yeye ataona kama mnataka kurudiana. Kwa hiyo kuna vitu viwili vinakuja hapo. Kwa hiyo mimba zisizotarajiwa zina changamoto nyingi. Kwa hiyo hakikisha kila kitu
Ukiwa unamalizia eh? Sawa, tunashukuru sana. Kwa hiyo naomba nitoe nafasi dakika chache za wewe kusoma jumbe.
Lakini sawa, nashukuru wale ambao wanatufuatilia kutokea nyumbani nao hawakuwa nyuma. Naitwa John kutoka Mnada Mpya. Hakuna mimba isiyotarajiwa. Mbona watu wengine ambao wanaishi kwenye ndoa wameshatarajia kupata mtoto lakini hawakufanikiwa? Hiyo ni mipango ya Mungu. Tumepokea John. Tunaendelea kusoma jumbe zingine. Kwa majina naitwa Anet Edward. Tufanyeje ili tuepukane na mimba isiyotarajiwa? Panelist, swali nimelitupa pa.
Sawa.
Okay, nisome kama Jeremia John pande za Gairo. Wengi wetu kama vijana tunaponzwa na kufuata mikumbo, tamaa na kujikuta tunaingia katika matatizo kama hayo. Limeshakuwa tatizo sasa. Huyu jamaa anaitwa Paulo Jacobo, nipo Igunga. Kwa watoto wa kike maadili yameporomoka. Kwa hiyo sasa wazazi tuwe makini na watoto wetu, ikiwezekana tujitahidi kuwapeleka makanisani, lakini na misikitini pia ni jambo la msingi.
Sawa.
Nimemaliza.
Umemaliza. Kumbusha namba kwa mara nyingine tena.
Namba yetu ambayo nitakufanya uweze kutuma ujumbe mfupi na si kupiga simu ni 0629 82 62 45. Hiyo ndio kodi pekee ambayo itafanya mimi na wewe tuweze kutamba
kabisa. Na muhimu zaidi ni kukumbushe, una hiyo namba unaweza kuipata kupitia mstari unaopita hapo kwenye runinga yako. Tuma ujumbe mfupi na sio kupiga simu. Tumesikia michango mingi, tumesikia vijana wakifunguka na kuzungumza. Lakini nawakumbushe tu hapa tuko na mwanasaikolojia au ni msaikolojia, ni sawa kukuita hivyo eh? Okay, sawa. Sasa swali nalitupa kwako Faineth. Tuambie ni athari zipi ambazo vijana kwa maana wa kike na wa kiume wanapata pale ambapo wanapata mimba isiyotarajiwa, hasa athari za kisaikolojia.
Okay. Thank you very much. Hili ni swali ambalo nilitegemea sana, kwa hiyo ngoja nijiweke vizuri kulijibu.
Ukae vizuri ujibu. Karibu, uwanja ni wako sasa.
Kwamba kwanza tukiwa tunaongelea mimba, tuongelee tu kwanza mimba kama mimba. Mimba mimi naichukulia kama community project, kama mradi fulani hivi wa kijamii, ambao huu mradi wa kijamii wenyewe ili ufanikiwe lazima upitie step tofauti tofauti, kuanzia kwenye kuplan, mimba iplaniwe kwamba itatokea, then uanze kufanya assessment, budget, budget yenyewe sio tu ya pesa. Unajua changamoto ni kwamba watu wengi wakiwa wanaongelea ujauzito, wakiwa wanaongelea watoto, wanasema tu wanaangalia utayari wa kifedha, lakini kuna utayari wa kisaikolojia wa huyu mama ambaye anambeba mtoto. Tukumbuke kwamba mama ambaye anayembeba huyu mtoto ndio source pekee ya ukuaji wa huyu mtoto.
Ukuaji wa huyu mtoto wa kimwili, ukuaji wa huyu mtoto wa kijamii na ukuaji wa huyu mtoto wa kisaikolojia. Kwa hiyo kama hii mimba haijapangwa vizuri, maana yake labda fedha hazijapangwa, maana yake labda huyu mama hayuko tayari kisaikolojia. Kwanza itamuaffect yeye mama na itamuaffect nani? Mtoto aliye tumboni. Tuanze sasa kwa huyu mama. Itamuaffect nini? Nashukuru kwamba tumepata panelist ambaye alisema kabisa kwamba mimi nilikuwa na historia kama hiyo. Ukigundua tu kwamba pale kwamba mimi nina ujauzito, kuna ile hali inatokea. Yaani unakuwa kama una msongo wa mawazo, unakuwa kama vile unaelekea kwenye kama sonona hivi. Sasa tunasema kwamba athari ya mimba isiyotarajiwa inatokana na muda ambao huyu mama ameuchukua kukubali na kupenda huo ujauzito. Kwa hiyo kama huyu mama amechukua muda mrefu sana kukubali hiyo hali ya ujauzito na kuipenda hiyo hali ya ujauzito, ina maana athari zake za kisaikolojia zitakuwa kubwa. Lakini kama huyu mama ameaccept mapema, then changamoto zake zitakuwa ni ndogo. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa vijana ambao unakuta labda hawajajipanga chochote, hawako tayari kiuchumi, hawako tayari kisaikolojia, hawako tayari hata kijamii, wanaogopa hata mama akijua mimi mjamzito leo nitamwambia nini. Kwa hiyo of course changamoto zake zitakuwa ni nyingi sana, ukianzia na msongo wa mawazo, sonona, kujificha, kutoonekana. Wengine hata hawaendi tena darasani kwa sababu wanaogopa tumbo likishakuwa hivi inakuwaje. Lakini ukiachana na hapo kuna masuala tofauti tofauti kama kutamani kujiondoa uhai. Kwa hiyo vyote hivyo vinatokana na nini? Na ule muda ambao huyu mama, sasa maana yake tunamuita mama kwa sababu ni mjamzito tayari. Huyu mama amechukua nini kwenye kuna nini, kwenye kukubali. Lakini pia tunajua kabisa kwamba siku hizi afya ya uzazi ni afya ya baba, mama na mtoto.
Mama na mtoto.
Hatuchukui tu mama na mtoto peke yake, kwa sababu baba na yeye ana role yake ya kuplay kwenye ukuaji wa huyu mtoto. Na ndio maana tunasema kabisa siku hizi kwamba vitu kama vile baba, mama akiwa mjamzito, shika tumbo la mama, libusu, muimbie, unamfundisha mtoto upendo tangu yuko tumboni.
Upendo wazi. Yes, tumboni. Na siku hizi hivi karibuni kuna hospitali ya serikali Iringa imeruhusu baba kuingia leba, ashuhudie ile process nzima ya kupatikana mtoto.
Sasa hiyo inamsaidia mtoto, lakini pia inamsaidia mama. Sasa imagine hii mimba ilikuwa haijatarajiwa na huyu baba naye alikuwa hajajipanga. Kwa hiyo na wababa kwao ni rahisi, wanaweza wakasema mimi hiyo sio yangu, naondoka zangu. Kwa hiyo huyu mtoto na huyu mama watakuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo na tunachojua kabisa kabisa hali ya kisaikolojia ya mama inaenda kuaffect moja kwa moja hali ya kisaikolojia ya mtoto. Ndio maana unakuta tuna utafiti ambao unasema kwamba siku hizi kuna vinasaba vya magonjwa kama ya sonona ambayo yanaweza kurithishwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo unakuta unajifungua mtoto ambaye tayari ana vinasaba vya nini?
Ya sonona.
Vya sonona. Kwa hiyo sasa kitu kama sonona hiyo, katoto kadogo kanakuwa kana shida ya kisaikolojia. Kwa hiyo hata unakuta sasa watoto wengine kitu kidogo tu ameshakuwa ametamani kujiua, kitu kidogo tu labda nimepigwa na mzazi wangu, sitaki tena kukaa kwenye hii familia. Kwa hiyo tunatengeneza jamii ambayo sio tu kwa mama, lakini kwenye jamii nzima ambayo inakuwa ina matatizo tofauti tofauti ya kisaikolojia. Kwa hiyo hiyo ni namna fupi ya kuielezea changamoto ya mimba isiyotarajiwa kwa mama, kwa mtoto ambaye anakuja kuzaliwa, lakini hata kwa jamii nzima. Yeah.
Aise, ukiyasikia maneno haya unaweza kuona ni kama ni kitu kidogo, lakini ukikipima kwa ukubwa wake unagundua kwamba jamii inakwenda kuathirika moja kwa moja. Fikiria tu huyu mtoto ambaye amezaliwa katika mimba isiyotarajiwa. Tufikirie labda ni mtoto wa kike au wa kiume, alafu huyu atakwenda kuhusiana na mtu ambaye ametoka kwenye mimba ambayo ilifurahiwa na ikapendwa. Tayari hapo kunakuwa kuna ukinzani mkubwa sana kwenye haya mahusiano. Haya, mimi ni nani mpaka niweze kuzungumza sana kwenye hayo? Tawachia wataalamu wa eneo hilo. Na kwa kusema hivyo, kuna maswali yaliulizwa. Nani anaanza? Naomba niwape uhuru nyenyewe kuchagua. Nani anaanza kujibu? Kwanza tunayakumbuka maswali yenyewe.
Tutajaribu kuambia wafanye review ya maswali.
Okay, warudie tena kuuliza kwa uchache. Paul, unawakumbuka waliouliza maswali? Kuna mmoja kama kashajibiwa
Yeah.
Ya, na wakumbuka na baadhi ya maswali nakumbuka pia, lakini nitoe nafasi ili aweze kufanya rejea.
na mtu hapa ndani. Moja kwa moja kwenye swali. Karibu.
Asante. Swali langu kwa dada mgeni ni nani mwenye mamlaka ya kuamua wakati wa Kupata ujauzito, nani mwenye mamlaka katika familia?
Hapo unazungumzia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Sio haya mahusiano ya kingono.
Yeah.
Inabidi tuweke vizuri kabisa.
Aliuliza maswali mawili.
Tuanze na hilo kwanza, alafu tutauliza swali lingine. Ehe, karibu dada mgeni.
Asante sana. Swali lako ni zuri sana kwa maana tunajaribu kuangalia ushiriki wa wanaume. Ukiangalia maana ya uzazi wa mpango, kwa sababu huwezi kuzungumzia mimba isiyotarajiwa bila kugusia uzazi wa mpango, kwamba kama huyu anatumia njia ya kuzuia mimba hawezi kupata mimba ambayo hakuitarajia. Sasa uzazi wa mpango ni haki ya kila mwanamke au mwanaume aliyefikia umri wa kuzaa. Alafu tunasema ni uamuzi wa hiari wa mtu binafsi au mtu na mwenza wake kuamua lini aanze kuzaa, azae watoto wangapi, wapishane kwa muda gani, lini aache kuzaa na njia gani atumie kuzuia. Tunaposema lini nianze, lazima niwe na kitu kinanizuia mimi nisiweze kupata mimba. Sasa tunapokuja kwenye mamlaka, ukija kwenye ndoa, ndoa ni taasisi, ni watu wawili, makubaliano yenu ya watu wawili. La mmeshindwa kukubaliana, mwanamke anapewa haki ya kwenda kutumia bila ridhaa ya mwanaume au mume wake. Ndio maana inasema ni uamuzi wa hiari wa mtu binafsi au mtu na mwenza wake. Kwa kama mlishindwa kukubaliana wawili, basi mtu mmoja anaweza akaenda. Aidha wewe baba, kwamba huyu mke wangu anielewi kuhusiana na swala la kuzuia mimba, mimi ngoja niende, au mimi nitatumia kondom tu hata kama sijaenda huko kituoni, kituo cha afya. Kwa hiyo ni aidha mmoja peke yake au wawili mnakubaliana. Ila mkishindwa kukubaliana, bado huyu mwanamke ana haki na inamlinda kabisa kikatiba kwamba ana haki ya kutumia bila mwanaume kujua, kwa sababu hajashiriki na yeye, kwa sababu yeye ndio mwathirika wa moja kwa moja kwenye swala zima la masuala ya uzazi.
Uliposema anatumia kondomu, nimeona watu wameguna na kuangalia pembeni. Na hilo tutalizungumza, dhana nzima ya matumizi ya kondomu kuonekana ni kwamba yana vitu vingi ndani yake, hasa hasa kwa vijana na hata waliopo ndani ya ndoa. Nakwambia natumiaje kondomu wakati huu ni mke wangu? Hapo tutarudi tuzungumze. Tujibu sasa swali la pili kutoka kwa binti, aliuliza kwa ufupi sana na yeye pia wakati wa kulisikia swali. Moja kwa moja kwenye swali eh? Okay.
Kwa ufupi sana, ninataka kuuliza ni namna gani ambazo tunaweza kupambana na changamoto ya kizuizi ya kitamaduni kwa mzazi ambaye au tamhusika mwenyewe mwenye mimba, kwa mtu ambaye mwenye mimba isiyotarajiwa, ni namna gani ambazo anaweza kuzuia ile changamoto kwamba jamii inamuonaje na mambo kama hayo.
Okay, sawa. Za kitamaduni na jamii inavyomuona. Karibu.
Asante. Kwanza jamii inapaswa kuelewa katika hizi mimba ambazo hazijatarajiwa, inapaswa kuelewa kwa sababu mfano tuje hapa, tuko vijana sana ambao vijana asilimia kubwa tuko hapa ni wale tunahudumiwa na wazazi. Mzazi akijua kijana wake ameshika ujauzito huwa hawezi tena kumsikiliza. Yeye pia anachangia kuendelea kumdidimiza yule kijana wake. Lakini ukija kuangalia makosa mengi sana yanaanzia huku, kuanzia kwa nani? Kwa mzazi. Kwa kitu cha kufanya kwanza, kama tayari ameshaingia kwenye hiyo changamoto, ni kwamba kama familia ikubali tu kukaa na yule binti, kuweza kuongea naye vizuri, kwa sababu hapa mwanasaikolojia amesema kwamba asipoikubali mimba lazima atapitia changamoto nyingi sana ambazo atakuwa anapambana nazo yeye. Kwa kukubali mimba kwa binti kunapelekea na jamii pia ikubali. Yaani jamii ikikataa huyu binti kukubali mimba ni ngumu. Mimi naweza nikatoa experience. Nakumbuka niliweza kujulikana na ujauzito nikiwa na mimba ya miezi 8.
Maanake siku zote hizi ulifanikiwa kuificha.
Of course mimi nilipata ujauzito nikiwa ndo nimeanza kazi. Mimi nimeanza kazi kidogo nikiwa na miaka 22. Kwa hiyo ukumbuke familia zinatamani mtu aolewe apate ujauzito. Kwa mimi nimetambulika nina ujauzito wa miezi 8. Ukumbuke nilikuwa sikai na nini na familia. Mimi nilimuelewa sana mwanasaikolojia. Niliweza kukubali kwamba nimebeba ujauzito pale ambapo nilijifungua mtoto. Sio wakati nina mimba. Miezi 9 yote nilikuwa napambana, kwa nini nimebeba mimba? Kwa nini nina mimba? Imekuwaje nina mimba? Alafu pia Sikupata yule mtu ambaye sasa we una mimba, sasa ndo una mimba, tumekubali mimba ni ya kwetu. Nilipata yule mtu una mimba utajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuja kukubali nikiwa tayari nimejifungua kwamba nakubali sasa naenda kuitwa mama.
Mwenyewe.
Sasa hizi mtu wa kwanza kumsaidia ambaye tayari ameingia kwenye matatizo ni kama familia au jamii. Hata we kama rafiki yako tu amekuja kuambia hivi, mimi nina ujauzito, usianze kumwambia hivi, he, mimba, he, usimshangae. Anza kumwambia okay, sawa. Kwa sababu wazazi wengi tukipeleka mimba utasikia nilijua, yani nilijua, yani unajua kuna zile nilijua. Kwa sababu mimi mwenyewe pamoja na miezi 8 nilihukumiwa na kila mtu. Yani nimeenda nyumbani kila mtu ananisema niliondoka na mimba yangu ya miezi 8, nilienda kujifungulia huko, nikasema hapa siwezi kukaa tena. Nitaenda kujifungulia niliko itolea mimba. Kwa hiyo jamii pia inapaswa kuto kuhukumu yale makosa, kwa sababu unavyomhukumu tayari mtu ambaye ameathirika kwa hali yoyote, unazidi kumdidimiza yule mtu. Lakini kitu kingine, ili usipate ujauzito huu ambao haujautarajia, kuna kaka alisema kuhusu malengo. Malengo huwa hayaishi. Yaani malengo huwa hayafanyi nini? Hayaishi. Ndio maana tukiwa tunaenda Januari una malengo, mwaka mwingine una malengo, mwaka mwingine una malengo. Lakini ukiona sasa nimefikia umri wa kupata ujauzito na ninatakiwa kupata ujauzito na nina mwenza tayari wa kupata ujauzito. Swala ni hili, mimba isiyotarajiwa pia mwenza wako amekubali wewe upate huo ujauzito. Afya ya akili inawakumba wamama wengi wanaolea watoto peke yao. Yaani kama ni msichana huko hapa unajipa moyo, mimi nitapata mtoto wangu, nitalea, nina pesa, nataka nikuhakikishie, mtoto kama ana baba, afya ya akili itakukuta tu. Kuna moment utatamani mtoto aongee na baba yake. Na ukimpata binti utachanganyikiwa, kwa sababu kila saa wanauliza mama, baba yuko wapi? Baba yuko wapi?
Yes.
Baba atakuja lini? Baba atakuja lini?
Agnes, naomba niseme hapo kwa nini binti? Kwa sababu mtoto wa kike rafiki yake wa kwanza huwa ni baba. Na ndio kitu cha kwanza anachokiangalia kwenye maisha yake.
Yeah. Kwa hiyo kama binti sasa hivi, vijana ambao mko shule mnasoma, una ndoto, hatuwezi kukuzuia kuwa na mahusiano. Inawezekana kweli una mahusiano, wengi hapa mna mahusiano, mtatudanganya tu, lakini wengi mnahusiana. Kwa hiyo kama unahusiana, anza kujenga tabia ya kufuatilia afya yako ya uzazi. Jua kalenda yako, jua hedhi yako. Watu wengi hawajui hedhi zao salama. Jua hedhi yako salama, fuatilia kalenda yako, jua homoni zako na hedhi yako vinaendana, ili usipate ile mimba ambayo itakukatisha iza masomo. Unaweza ukajipa moyo, chuo nitaendelea na mimba. Struggle is real. Yaani kupata mimba ukiwa chuo yani ni mtihani. Kwa hiyo pia na wewe ujijenge. Ukishindwa, nenda katafute wataalamu wa kushauri kuhusu masuala ya uzazi wa mpango. Jamani, njia za uzazi wa mpango zinaanza kutumika mtu akiwa na miaka 14, inategemea ni aina gani ambayo utashauriwa kule ufanye nini, uitumie. Alafu kuna kitu kinaitwa P2. Vijana wamejificha hapo kwenye P2.
Agnes, mbona umeenda kasi sana?
Nilikuwa namjibu hili swali ili aelewe vizuri, kwa sababu yeye anachotakiwa kufanya ni kujilinda yeye. Mimi nina ndoto. Kwa hiyo kama nina ndoto, nimeshapata mimba, nimeheal, naweza kutimiza ndoto zangu. Bado sijapata, kwa nini niende nikapate mimba? Nitahusiana kweli, lakini mimi niwe na msimamo wangu. Nataka nitoe mfano kwa kumalizia. Mimi naongea na jamii sana na ninafanya kazi kwenye jamii. Nilishai kupata simu ya client wangu mmoja, ananiambia hivi, unajua nani dawa ambayo inaweza kumsaidia mtu akapata ujauzito? Watu wanatafuta ujauzito nini nini. Nikamwambia dawa zipo lakini inategemea hormones, tukawa tunaelezana hivyo. Nikamwambia huyo mtu ana umri gani? Na mtu amenipigia simu ni kijana mkaka mwenye miaka kama 25 26. Akaniambia miaka 19. Ah, nikamwambia are you serious? Miaka 19 anatafuta mimba. Mimba ipi? Ya wapi? Akasema oh, kwao kuna shida ya kutokupata ujauzito, lakini huyo ni mpenzi wa rafiki yangu. Nikamwambia hapana, huyo ni mpenzi wako, wewe unamshauri mtoto wa watu akapate mimba alafu baadaye umkimbie. Yaani ndo tukaanzisha hiyo story kwa sababu sasa alikutana na mtu ambaye nilimwambia straight. Can you imagine kuna wasichana wangapi hapa wanashawishiwa na wenza wao kupata ujauzito, na wanaume wanawashawishi wasichana kupata ujauzito kwa sababu anajua akipata ujauzito hana pa kwenda.
Yaani hana namna. Kwa hiyo ni lazima anakushawishi hapa na yeye akiwa hana maamuzi mazuri sahihi. Kwa kama binti unapaswa ujilinde wewe kama wewe. Aidha hata kule kwenye familia yenu hakuna atakaye kuambia kuhusu masuala ya uzazi wa mpango. Kwa kuwa wewe una elimu tayari ndogo, anza kufuatilia elimu yako ya afya ya uzazi, anza kufuatilia ndoto zako, nini unataka kwenye hii dunia, unataka kuwa nani. Kwa hiyo usipate mimba kwa sababu eti imetokea tu nimepata mimba. Siku hizi njia zipo za kuzuia kabisa usipate nini? Usipate ujauzito, na hakikisha kuwa na mpenzi pia atakaye kuelewa. Yaani ukiwa na mpenzi atakaye kuelewa, haya mambo mengine yote yatakuwa sio shida.
Sawa. Agnes, tunashukuru sana kwa kujibu swali moja kwa moja. Paul, naona umecheka ulivyosikia hapo watu wanataka kupeana dawa mapema sana.
No.
Testi ni tamu.
Mimi kilichonichekesha ni kwamba kwa wale wanafunzi ambao wanahitaji kubeba mimba wakiwa chuo, alafu chuo chenye kiwe muhasi, kuna mawili, wewe na hiyo mimba wote mtakufa.
Lakini muhimu zaidi tunacheka hapa, lakini sio experience rahisi pia.
Yeah, sio jambo rahisi pia.
Ya kabisa.
Lakini wakati mnazungumza mzee hapa alikuwa anaonyesha bakshasha kuwa na kitu.
Turu.
Mzee, kwa heshima yako.
Sawa. Kwa basi yeye ndo atufungulie dimba. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa sababu umekaa mbele unaweza kuchangia ukiwa umekaa.
Naitwa
Magari si utampata vizuri eh?
sawa.
Yeah. Karibu.
Sawa. Naitwa Lenin Kazoba, nafanya kazi na shirika la vijana linaitwa Tanzania Youth Coalition TYC, ni mkurugenzi na tunatekeleza mradi unaitwa USAID Kijana Nahodha. Na mimi nishukuru kwanza waandaaji wa kipindi na nimefurahi sana kufika kwenye kipindi hiki, na topic ambayo tunazungumzia ni ya msingi na inakata cross, lakini ningetaka kuchangia.
Karibu.
Mojawapo ya kitu ni kwamba vijana wengi wanahitaji kupata taarifa kuhusiana na masuala mazima ya afya, na sisi kama jamii ya Kitanzania kwa sasa hivi kutokana na mila na desturi na teknolojia mambo yamebadilika. Na kwa nchi yetu kwa mfano tuna vituo ambavyo ni vituo rafiki na bado vijana wengi hawavifahamu. Nadhani ni sehemu sahihi sasa kama taifa kuweza kuhakikisha kwamba tunachagiza na hizi vituo vikafahamika kwa vijana, kwa sababu hapo ndio sehemu ambayo vijana waweza kupata taarifa. Na kwa nini nazungumzia hivyo ni kwamba kijana akiwa katika umri mdogo na leo akapata mtu ambaye amemzidi umri aweze kumwambia kuhusiana na masuala ya afya, ni ngumu sana yeye kuweza kufunguka. Kwa hiyo tunashauri vile vile serikali ione wajibu na kutoa nafasi kwa ajili vijana ambao ni wataalam katika hivyo vituo, ili kusudi vijana waweze kuongea kwenye lugha moja. Kwa hiyo hivi vituo vipo katika maeneo tofauti tofauti, lakini vijana wafahamu. Nadhani ni wakati mwafaka sasa hivi vituo vikawa vinafahamika na vijana wakaenda kufahamu. Lakini swala lingine ni kwamba swala zima la mimba. Nimejaribu kuangalia na wataalamu waweza kusaidia, lakini naangalia katika different perspective. Sio tu kwa mimba ambazo zisizotarajiwa. Kwa kawaida kama binadamu, awe mwanamke au mwanaume, pale swala zima mtaalamu alizungumza, mnaenda kutengeneza jamii as a community. Mimba is a project. Ni swala ambalo kama si binadamu inabidi mjiandae kisaikolojia. Na watu wengi hata mtaalamu hapa amesema yeye alikuja kugundua miezi 8 kwa sababu hakuwa ameandaliwa, na hatuna mifumo ya namna hiyo hapo kwetu ambayo inawaandaa kwamba tayari umeshabeba mimba, nini ambacho kinafuatia. Kwa hiyo pale ndio changamoto inatokea. Na hata kwa wanaume vile vile na yenyewe nayo ni shock kwamba maisha yetu unajua kwamba yatabadilika tukiwa na mtoto, hamtakuwa mkiishi namna hii, hatuambiwi kwamba tunategemea baada ya mtoto kuzaliwa kwamba tunaweza kuweza kujua kwamba ndo tutaishi namna hii. Kwa hiyo pale ndo vitu ambavyo mara nyingi unakuta mwanamume naye anabadilika kwa sababu hakuwa tayari ameandaliwa. Kwa hiyo kwa wenzetu ambao wameendelea nchi nyingine, mnakuta mnakuwa mnaenda kwenye semina kwamba mnatakiwa muandaliwe kwa ajili ya kuweza kumpokea huyo mtoto na mtakuwa
Kabisa. Tena hata mkiwa wajawazito unasema we are pregnant, yani sisi wote ni wajawazito.
Wote wawili.
yes.
Ila kwa Tanzania, Afrika unasema mke wangu mjamzito au mwenzangu mjamzito.
Yes. Yes. Kwa hiyo Kwa kumalizia, ni kwamba mi natamani tuendelee kuwa tunatoa nafasi kama hii, tuongee kwenye jamii, tuzungumze ili kusudi tubadilishe our mindset, kwa sababu tunapoelekea ni kubaya zaidi kama tusipokuwa tuna zungumza mara kwa mara na kuweza kuona namna gani kila generation inayokuja waweze kuona ni wana wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba tunaondokana na hizi mimba zisizotarajiwa. Asante sana.
Asante sana kwa mchango wako.
Naitwa Lenin Kazoba, nafanya kazi na Tanzania Youth Coalition TYC.
Asante, tunashukuru sana. Tunashukuru pia kwa vijana wa Youth Coalition ambao mmekuja hapa siku ya leo. Tunafurahi kuwa nanyi. Mchango mwingine kabla haujasoma jumbe, humu ndani mikono ni mingi sana.
Mikono ni mingi sana. Lakini tumezungumza juu ya tamaduni za Kiafrika Sizia na kusema kwamba Afrika tumeenda mbali kidogo, lakini sio mbali kidogo. Sisi tunasema baba si mzazi ni mlezi. Lakini pia kuna miongoni mwa video ambazo zipo katika mitandao ya kijamii, binti anamwaga mama kuwa naenda vacation. Mama anamwambia usisahau kutumia condom. Binti anamjibu nina miaka 15. Mama akamjibu nina miaka 30.
Kwamba nilipata mimba yangu
Sawa.
Naitwa Susan Clement, ni mafunzo kutoka MUHAS na pia ni mwakilishi wa chama cha TAMIDA ambacho kinahusiana na afya ya haki ya elimu ya uzazi. Ningependa kutupia kama kaswali kidogo hapo. Mnasikia? Ningependa kutupia kama kaswali kidogo hapo.
Na angalia kamera usituangalie sisi.
Okay. Kwa kutoa kimfano, nina rafiki niseme nisoma naye. Mamake alikuwa anambana akanasema nikifika tu chuo mwaka wa pili ninaenda kubeba mimba nimkomoe mama. Huyo akipata mimba mwaka wa pili, yeye alitarajia kuipata ili kumkomoa mama, na yeye pia atawekwa kwenye group la mimba isiyotarajiwa au ni mimba iliyotarajiwa.
Hapana, hiyo ilitarajiwa lakini ana psychological issue. Yeah.
Yaani mimba unaifanyia revenge jamani, sio kwamba ameenda kazi. Kwa mbona unapendelea upande mmoja? Huyo ni mtu wa tatu kutoka kwenye upande mmoja po. Tutakupeleka polisi. Sawa, mwisho. Haya. Karibu.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Tobias Mgisha, ni mwanafunzi wa Open University, nasoma sheria, lakini pia ni natoka kwenye chama cha MGI. Ni katibu pale. Tunavyoongelea mimba zisizotarajiwa, kwanza ni general, sababu kuna wanaopata mimba zisizotarajiwa kwa sababu hawakujua, lakini kuna ambao walikuwa wanajua lakini hawakujiandaa pia. Sasa mimi nadhani nizungumzie mwanzo wametoa data hapo kwamba kutoka kwenye shirika la population nadhani la UN, ambapo inaonyesha takribani kwa mwaka 2022 mimba milioni 21, 121 milioni walipata ujauzito ambazo mimba zilikuwa zikutarajiwa. Lakini kama athari yake ni kwamba data inaendelea kuchakatwa zaidi, inaonyesha karibu 60% ya mimba hizo milioni 122 nadhani 60% walienda kupambana kuzitoa kwa sababu ziliingia hawakutarajia. Lakini katika hizo inaonekana hizo 60 ambao walienda kupambana kutoa, karibu 40% walipata madhara, ambao 13% mpaka 5 inaonekana kuna waliopata vifo. Sasa tukirudi kwa Tanzania, kwa data ya 2018 Tanzania tukiongea mimba ambazo chini ya umri ambao wengi wamezipata kwa sababu nyingi tu, lakini moja kubwa ni kwa sababu ya kukosa elimu ya uzazi, hasa kwa vijana ambao tunaita ni mimba za utotoni. Tanzania mwaka 2018 nadhani kwa nchi za Afrika Mashariki tulikuwa namba 3, tukiwa na asilimia nadhani 33, na ni shirika ambalo kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la wingi wa watu UNFPA something like that. Huwa wanatoa data za reported kutoka, nadhani huwa wanakusanya data kupitia wizara. Wizara huwa wana data hizo zinazoonyesha. Tanzania tuko namba 3 tukiongozwa na Sudani na Uganda, alafu tukaja Tanzania ikafuatia Kenya ambao sisi tulikuwa na asilimia 33, kwamba asilimia 33 ya watu watoto waliolewa chini ya umri.
Sasa tumekuja tukiangalia sheria zetu kidogo zina mkanganyo. Sheria ya ndoa inaruhusu kuolewa kwa mtoto wa kike chini ya kuanzia miaka 14 kwa ridhaa ya mzazi. Lakini pia kwa mtoto wa kike, wa kiume ni miaka 15. Lakini sheria ya mtoto iko strict. Lakini kwa ruling ya mahakama nadhani kwa sisi wanasheria tunafuatilia kesi ya Gyumi, nadhani Rebecca Gyumi, walishatoa kwamba kwa sheria ya mtoto ndo ambayo tunasema ni specific act au sheria mahususi ilishazuia kabisa. Kwa hiyo inasimama kuzuia. Sasa mimi nikizungumzia huku tunapokuja kwa mkufunzi alivyosema elimu ya afya ya uzazi, hatuangalii issue ya umri. Lakini niseme kwamba kuna changamoto moja kubwa ambapo nadhani sera na miongozo inajichanganya. Tunatoa elimu inaonyesha, yani sheria ziko strict kwamba mtoto au chini ya miaka 18 huruhusiwi kufanya tendo la ngono. Kwa maana kama wewe una umri zaidi ya miaka 18 tukuta tunafanya tendo la ngono na mtoto wa chini ya miaka 18, tunachukulia kisheria kwamba huyu mtu hakuwa na maamuzi, hakuwa na consent, hawezi kupata consent. Lakini on the other side ni kwamba ukirudi kwa kuangalia mimba sio tarajiwa hasa kwa chini ya umri, inaonyesha kweli hao watu wanafanya ngono. Sasa kuna mkanganyo ambao nadhani serikali inapata kigugumizi kutoka kusema kwamba hawa watu ngono inafanyika. Tunajifanya kama kuficha, lakini nyuma ya pazia mambo yanaendelea. Lakini kwa sababu anasema mimba ni kama pembe la ng'ombe haifichiki. Ikishaingia tuta. Yes, kwamba ikiingia tutaona. Mimi nilikuwa nashauri kwamba sasa tutoke kwenye nyuma ya mapazia tuje front. Tukutoa hii elimu ya afya ya uzazi hasa kwa umri, kwa sababu kibiolojia inaonyesha mtoto wake anayewahi kubalehe ni kati ya miaka 9 anaanza kuvunja ungo, mwanaume ni miaka 13. Sasa tukiendelea kuficha na kuliongelea hili jambo kama ni nani fulani hivi, inawezekana mimba sio tarajiwa kwenye familia. Kuna peji moja ya Dr. moja wa Muhimbili, Dr. Paul, aliwahi kuuliza swali kwamba ni nani alipata mtoto wake wa pili kwa kuplani kwamba anataka kutoa mtoto, kupata mtoto. Asilimia karibu 80 alitoa data, asilimia 80 ya watu wote walisema walishtuka tu mimba imo.
Wana mtoto.
Kwa hiyo kwenye familia watu walioko kwenye ndoa pia ni kwamba mimba, swala hili linaonekana watoto wengi wanapatikana bila kuplani, na hii inatokana ni kwa sababu elimu ya uzazi sio tu kwa watoto, kwa vijana wako chini, hata kwa watu wazima. Ni watu wengi sana. Mimi actually ni baba watoto wawili. Hata mimi mtoto wangu wa pili sikujua tu nishtukia mimba.
Tunashukuru sana, asante sana.
Asante.
Kwa naona kuna upande huku.
Ngoja Nimalizie huku. Lakini kuna mmoja alisema hii mada imekuja wakati muafaka sana. Kwa wale ambao wanakwenda vacation, kuwa makini.
Huwa wakirudi wanarudi na zawadi za vacation. Karibu sana. Jitambulishe jina lako na uende moja kwa moja kwenye kuchangia mada kwa kutumia dakika chache.
Sawa, kwa majina naitwa Anna, ni mwanafunzi wa MUHAS, lakini nilikuwa nachangia jambo moja hapo kwenye mimba zisizotarajiwa. Kwa upande wangu ninaona kwamba mimba zisizotarajiwa zinachangiwa sana na ukuaji wa kasi wa sayansi na teknolojia, ambapo kwa sasa tunaona kwamba watu wengi wanamiliki smartphones, wadada wanamiliki smartphones, hata chini ya miaka 18 mdada anakuwa anamiliki smartphone amepewa na mzazi wake. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna factors nyingine zinasababisha, lakini mimi naona kwamba ukuaji wa kasi wa sayansi na teknolojia unasababisha mimba zisizotarajiwa. Kwa sababu cha kwanza, kunakuwa na urahisi wa upatikanaji wa maudhui yasiyofaa. Ndio, mitandao ya kijamii inatusaidia sisi kupata maudhui yanayofaa, inasaidia sisi kusoma na nini, lakini pia kuna yale maudhui ambayo hayafai. Mimi ni mdada, ninaona katika mtandao wa kijamii mwenzangu ana boyfriend, wenzangu wana post na boyfriend, wanaenda vacation, wanaenda wapi, wenzangu wana mbaba, mbaba anawapatia gari, anawapatia nini. So nakuwa napata, kwa nini mimi nipo single? Kwa nini mimi sina mtu? Kwa nini mpaka sasa hivi sijapata mtu? So ninakuwa motivated, ninapata ushawishi wa kwenda kufanya mambo ya ajabu ili na mimi niweze kupata nini? Niweze kupata vitu ambavyo wanapata wenzangu katika umri ambao mimi nipo. So mwisho kabisa nina swali kwa panelist. So nini kinatakiwa kifanyike kwa wazazi, wahudumu wa afya au walezi ili kuweza kupunguza hili tatizo? Lakini pia katika kufanya hivyo vitu tuweze kuendana na hii kasi ambayo inakuwa kwa sasa. Tunaona katika miaka ijayo kasi ya teknolojia na sayansi inazidi kukua. So nini kifanyike, lakini pia jambo linavyofanyika liendane na hii kasi ya teknolojia na sayansi inayoendelea kukua katika dunia hii. Asante.
Asante. Nafasi ya mwisho upande huo huo Paul uliopo. Jamani.
Thank you so much. Hatimaye nimeonekana.
Sawa, karibu sana.
So asante, naitwa Abdul Kasim, ni mchechemuzi wa afya ya uzazi, lakini pia ni ripota wa mtandao wa kimataifa wa afya ya uzazi uliopo chini ya chuo cha John Hopkins Marekani. Nashukuru kwa hii mada imekuja kwa wakati maalum ambao natamani ku raise point mbili. Kwanza nikianza kujenga kwenye point ambayo ame raise brother Kazoba kuhusu vituo vinavyotoa huduma rafiki kwa vijana. Kiuhalisia vituo vinavyotoa huduma rafiki kwa vijana hapa Tanzania vipo, lakini vituo vile vinavyotoa huduma rafiki kwa vijana bado vinamezwa na kitu kinaitwa provider bias, ambacho kimekuwa kinashindwa kuwa addressed kwa ukubwa hapa nchini.
Mbona kama umeongea lugha ya kigeni hapo?
Provider bias ni kama ule ukakasi uliopo katika wale watoa huduma za afya. Kila mtoa huduma ya afya ana mtazamo wake anavyoamini kuhusu zile huduma za afya ya uzazi. Ikiwemo mfano family planning, sijui masuala ya comprehensive post abortion care, zile huduma baada ya mimba kuharibika. Kuna mtoa huduma ya afya anaamini huyu kwa kuwa bado hajaolewa hataki kupata njia ya uzazi wa mpango. Ukienda pale wewe unataka ile njia ya uzazi wa mpango, anaanza kufikiria katika mtazamo ambao sio sahihi. Na hii inajengwa na nini? Miaka kadhaa kama 4 nilikuwa katika medical school wakati nasoma chuo. Lakini wakati nasoma sikuwahi kufundishwa comprehensively kwa upana unaohitajika kitu kinachoitwa huduma rafiki kwa vijana. Nilikutana kama ka topic tu hivi shwa, afu kakapita kakaruka. Then ninakuja mtaani, ndugu yangu kaka yangu Kazoba ananiambia mimi nikaajiriwe nikatoe huduma rafiki kwa vijana. Na kwenda pale nina fikra zangu mimi bana, yani mimi kwa kuwa ni shehe, yani masuala ya uzazi wa mpango si huduma kwa mimba zilizoharibika, hataki kupata mtu wa aina hii. So my solution ambayo nina suggest, huwa sipendagi ni raise something alafu nikiache kina henga.
Kabisa.
Hatua ambayo nina suggest iweze kuchukuliwa. Kwanza napendekeza serikali ianze kulifikiria hili. Ipeleke ile comprehensive education kuhusu huduma rafiki kwa vijana katika vyuo vyote vya afya, watu waanze kuijua tangia chini, ili wanapokuja kwenye jamii watuletee huduma ambayo imekamilika na sio ambayo inaathiriwa na fikra zao binafsi. Shukrani.
Asante sana. Po, nitoe nafasi ya upendeleo upande huo huo ya mtu mmoja, na asiwe mstari wa mbele tafadhali.
Basi ngoja nimpe Lewis hapa. Karibu sana mzee.
Maana najua nisingekuambia ungehamisha tu anayefuatia. Karibu kaka, jitambulishe na tuende moja kwa moja kwenye mada.
Asante. Kwa majina naitwa Lewis Libenti Kagande, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Docman Foundation. Nikianza na huyu kaka alichokiongolea hapa. Nimezoea pale mtaani kwetu na nafikiri ni kwa Tanzania kwa ujumla, kuna vile vituo ambavyo vinatoa ushauri na nasaha kwa vijana Angaza. Sasa kinachotokea ni kwamba sisi vijana tunaogopa kwenda pale. Tunaogopa kwamba tukifika pale sisi hapa tutafikiriwa tofauti. Lakini vile vituo vimewekwa kwa ajili yetu sisi. Lakini pia kuna chanzo kingine ambacho mimi nimefikiria kwamba kinawezekana kikawa chanzo cha masuala kama haya. Kuna mtu aliongelea hapa kwamba familia inapanga kwamba mimba itokee, lakini imagine mimi hapa na girlfriend wangu tumepanga kwamba baada ya mwaka mmoja tutapata mtoto. Alafu girlfriend ametoka ameenda mahali fulani, maybe akabakwa akapata mimba. Umeona? Kwa hiyo kuna athari nyingi ambazo zinaathiri hii mipango ya kuzuia. Lakini pia serikali inayo nafasi ya kufanya jambo. Mimi nilitegemea serikali kama inavyokuwa inatutumia ujumbe kwenye simu kwamba kataa rushwa, lakini pia si piga kula. Kwa nini wasitume meseji ambazo zinatukumbusha pia kujikinga na masuala kama haya? Kwa hiyo ni wito wangu kwa serikali, watu binafsi pamoja na asasi za kiraia kulichukulia hili jambo kama swala ambalo ni janga katika jamii. Lakini pia nawashukuru TBC kwa mada kama hii, kwa sababu ni mada ambayo inatugusa sisi vijana ambao wako vyuo, lakini na sisi ambao tupo mtaani. Kaka pale amesema kwamba hii elimu ipelekwe kwenye vyuo vya afya. Hapana, vyuo vyote, kwa sababu mimba nyingi zinatoka kwenye jamii, sio vyuo tu. Nashukuru.
Asante sana. Po, na meseji tatu.
Na Namba ziwe tano.
namba zisizidi tatu.
Maana ndugu zangu ambao mnatuma message kutokea nyumbani, Ni ishara kwamba tuko pamoja na tunaelewana kutoka sehemu mbalimbali, pia TBConline. Huu kwenu sio upendo bali ni mahaba. Of course kuna case study moja naomba nilete kwa panelisti. Kuna mtu kauliza kama swali ni kwamba yeye ni muhanga wa changamoto, alipata watoto wawili akiwa chini ya umri wa miaka 20. Sasa watoto wake wamekuwa wakubwa na wanataka kupitia hiyo changamoto. Mmoja ni wa kike na daktari amempa ushauri na kusema kwa yule mtoto wa kike atapitia changamoto ya kuchelewa kupata mtoto ama kutokupata kabisa. Sasa nauliza kwa wataalam, je, hiyo changamoto ni kweli anaweza asipate mtoto ama ikatokea kukosa kuchelewa kupata mtoto?
Okay.
Lakini nisome jumbe zingine kwa ndugu zetu ambao tuko pamoja tunafatana. Anasema mimi naitwa Fadhili. Mimi naitwa Fadhi. Mimi ninavyoona Tanzania ni maskini kwa sababu watu wengi unakuta ana watoto 13. Hivi unahisi huyu mtu ana rasilimali zinazokidhi mahitaji ya watoto? Ni mchango wako pia, tunashukuru tumeupokea. Anasema kwa majina naitwa Anna John. Hilo ni kweli kabisa, nimejionea kwangu mwenyewe, yani mmenikumbusha mbali sana. Jamani, mmegusa maisha ya watu. Watu wanapitia changamoto nyingi, lakini tukumbuke kuwa maisha yanapaswa kuendelea. Anasema naitwa Aisha Abduli, ila endapo uzazi wa mpango wengi unatuzuru, kwa hiyo mtu anaamua kutokutumia uzazi wa mpango na of course akabeba mimba na kuendelea kudunda na mambo mengine yakafanyeje, yakaendelea. Nisome jumbe ya mwisho. Naitwa Samuel Fikiri kutoka Chato Geita. Swali kwa wale wanaozuia mimba, akitumia kwa muda gani utamletea madhara kupelekea kutozaa?
Kuliuliza. Twende sasa tukajibu maswali ambayo yaliulizwa na tutaanza na dada Fainess hapa. Umesema kuna mtu kule kauliza kwamba amebeba ujauzito kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa mamake. Je, hii ni mimba isiyotarajiwa? Lakini pia natamani tukiongelee cha kisasi kwenye upande wa saikolojia. Karibu.
Asante sana. Hilo swali of course ni watu wengi wakilisikia wanaweza wakasema he, ni nini hicho? Lakini ipo kwenye jamii. Lakini tukija kufanya sasa analysis, kulikuwa kuna root, kulikuwa kuna root chini huko kwamba mzazi alikuwa anambana mtoto. Ina maana huyu mzazi alikuwa anatumia vitisho ili kumfanya huyu mtoto aidha asishiriki tendo la ngono, asipate mimba. Hakuwa anatumia urafiki. Na sisi tunajua kabisa vijana wetu, japokuwa tunaongea chochote, vijana wetu nao wanasikia nje.
Yes.
Kama kupractice wata practice, lakini sisi tunayo role yetu kama wazazi. Kwa hiyo kwanza kuna vitisho vilitumika kwa huyu mtoto vilivyomfanya amuone mama kama adui. Na sisi tunasema wakati wa kuongea na kuzungumza kuhusiana na afya ya uzazi, mtoto ama kijana hatakiwi kukuona kama adui. Anatakiwa kukuona kama rafiki, mtu ambaye anaweza kuja kukupa matatizo yake. Kwa hiyo kwanza ni utumizi wa vitisho uliomwathiri binti kisaikolojia, mpaka akasema kabisa, wewe unaniambia mimba kama vile ni swala la kutisha, ngoja nikuonyeshe kwamba ili mimi kwangu wewe unaona ni la kutisha, ila mimi kwangu silioni kama ni la kutisha. Na of course tunasema kwamba mimba isiyotarajiwa hatuiongelei tu kwamba nilikuwa nasubiria mimba ama labda mwaka fulani nitapata mimba. Tunaongelea ni process nzito sana ya kuplan. Na kwenye kuplan, je, huyo mtu amesha plan baba atakuwa ni nani? Amesha plan ni nini ambacho kitamsaidia kumsupport huyo mtoto? Amesha plan kisaikolojia, kwa sababu mimba haiji tu kwamba unaichukua unaibeba labda kama mzigo hapo alafu unaendelea na maisha yako kama kawaida. No, mimba inakuja na circumstances nyingi, yani changamoto nyingi za kisaikolojia, mabadiliko ya mwili, mabadiliko ya mood, mabadiliko ya vitu vyote hivyo. Mimba, ujauzito ama mtoto inahitaji pia support ya jamii. Wengine tunahitaji, unakuta watu wanaajiri labda wadada ambao watawasaidia, wengine wanaajiri vitu vingine. Je, hivyo vyote hivyo ameshavipanga na rasilimali zake kweli ameshazifanyia analysis kwamba zinamtosha? Kwa Kwa hiyo labda kwa sababu umesema kwamba ana plan kuja kupata mimba akifika mwaka wa pili, huyo mtu anahitaji msaada wa kisaikolojia ili aje aangalie kabisa kwamba yani aweze kufikiria inavyotakiwa, kwa sababu hapo tunaona kuna mkanganyiko wa kufikiria Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo of course hapo tunahitaji tu msaada wa kisaikolojia, na kama ni rafiki yako tukutane ili tuweze kuangalia namna ya kusaidia.
Kabisa, tunakwenda kupona kupitia hapa hapa. Swali lingine naleta kwa mgeni hapo, anasema kuna binti aliuliza nini kifanyike kupunguza tatizo hili kama sio kuondoa, na akasisitiza hiyo solution iangalie ukuaji wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo unaweza ukaongea kijamii, ukaongea kitaalamu, lakini kwenye hayo mambo ya TikTok, Facebook na Instagram huko kote kunasababisha watu wanabusiana, anaposti wako vacation kamlalia bebi wake, unasema kwa nini mimi sina bebi wangu jamani? Karibu mgeni.
Tukizungumza kwamba teknolojia inaleteleza vitu vingi, ni kweli inaleta, lakini lazima tujue namna gani sisi tunaweza kuitumia teknolojia kujifunza na sio kuharibu. Amembusu, amemlalia, nenda kambusu ukiwa salama, kamlalie ukiwa salama. Ndio tunarudi pale pale kwenye taarifa sahihi, kwa sababu tulishatoka huko kwenye maadili ya kidini kwamba tusifanye no sex before marriage. Hii ilishashindikana hii. Sasa kama imeshindikana kiafya, tunaangalia afya zaidi. Sasa huyu ameshaingia huku kwenda kwenye kufanya, maadili yameshatuporomoka, tena yametuporomoka sana. Sasa hatuwezi kusimama tu kwenye maadili. Tunaangalia njia mbadala ya huyu ni nini, apate taarifa sahihi, afundishwe njia namna zinavyotumika na kipi kinafaa kwake kwa wakati gani. Na tunaposema uzazi wa mpango, kuna message ilitumwa hapa kwamba kuna madhara. Unajua tukisema uzazi wa mpango, hata kuacha kufanya ngono umezuia usipate mimba, si ndivyo? Ukitumia kalenda umezuia usipate mimba. Kalenda ina madhara gani? Haina madhara.
Mbona kama mnajifanya hamtumii kalenda?
Unakuja kwenye condom. Condom ina madhara gani? Kwa hiyo tusiwaze tu kwamba kipandikizi.
Madamu mgeni hapo kwenye condom hapo unaparuka. Yaani hapo tukae kidogo kwenye condom. Ukisema ina madhara gani, wana visingizio vingi sana kwenye condom. Lazima tuseme ukweli, tumekubaliana maadili yameporomoka.
Yeah.
Sasa turudi kwenye afya. Kwa vijana kwenye condom wana dhana nyingi, anakwambia sio tamu, sijui inafanya nini, inawasha. Yaani story ni nyingi. Kwa hiyo wanaiweka pembeni.
Asante. Nahisi mada hii inatakiwa sana. Kwanza kabla sijaenda kwenye condom, kwenye kalenda kidogo. Watu wengi au wanawake wengi wanajua kila mwanamke siku yake ni ya hatari ni siku ya 14. Wangapi tunajua hivyo?
Mbona mnyoshi jamani, mnataka nionekane niko peke yangu.
Kila mwanamke siku yake ya hatari au siku yake ya kupata mimba ni siku ya 14. Kitu ambacho sio kweli. Kila mwanamke ana mzunguko wake wa hedhi. Kuna ambaye ana mzunguko wa siku 21, wa mzunguko wa siku 28, wa mzunguko wa siku 30. Kwa hiyo wote hawawezi, yai haliwezi kupevushwa siku ya 14. Kwa hiyo tuijue mizunguko kwanza. Hiyo ni kazi ambayo mtaenda kuifanya leo. Uijue menstrual cycle yako ndio uweze kusema unatumia kalenda. Vinginevyo itakufanyia matendo tofauti, na hii haina madhara. Tuje kwenye mnyama huyu ambaye tunatamani kumfahamu, condom eh? Yaani tukitumia condom na hizi mada zitaisha. Hata mimba ambazo za kusingiziwa. Wanaume mpo?
Wanaume? Mbona mnaniangusha ndugu yenu wanaume?
Condom ziko za aina mbili, zipo za kike na za kiume. Ila mimi nasemaga anayeamua kondomu itumike au isitumike ni nani?
Mwanaume.
Mjibuni kwa nguvu basi. Mbona mko wengi afu mnaongea kidogo? Sasa usiseme tu wakati tunaenda kwani yeye hakujua. Wewe unayeenda kufanya ukujua, ulijua zile tarehe zake zikoje au ile anatumia kitu gani kumzuia yeye asipate mimba. Mtasema kondom ikiwekwa kwenye jua inatoa vijidudu. Wewe kwani ukaweke kwenye jua wakati umeambiwa keep in a cool and dry place? Umeifungua ukaenda kuiacha kwenye jua. Vipi kama kuna bakteria wanarukia pale wanaingia? Tayari ukienda kusema utasema vidudu viko pale.
Cha pili, kondomu inawasha. Hey, inawezekana kwamba kuna mafuta yametumika pale, labda wewe yale mafuta yamekuletea shida. Hivi muwasho na mimba isiyotarajiwa au na virusi vya ukimwi, bora nini? Bora uwashwe. Sawa eh? Kwa hiyo na hii tunaita kinga mara mbili. Itakukinga na mimba ambayo hukuitarajia, lakini na magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya ngono. Sasa tunapozungumza swala la afya ya uzazi kwa vijana, nazungumza sana na vijana kwa sababu utakapoiharibu afya yako ya uzazi leo ni hatima yako ya kesho. Vipi kama wewe ni yule mwanamke ambaye au msichana ambaye ulikuwa ukipata mimba unaenda kuitoa? Kwa sababu tunapozungumzia mimba isiyotarajiwa tumezunguka zunguka hapa kwenye madhara mengine na nini na nini, lakini mwisho wa siku hizi mimba zinaishia kwenda kutolewa na zinatolewa njia zisizo salama. Zile njia zisizo salama zina athari kwenye kizazi, watu wanaharibu kizazi. Kuna mwenzetu pale alizungumzia habari ya vifo, ile 60% na ile ya mimba zisizotarajiwa, watu wanahangaika kwenda kuziharibu na wanaziharibu kweli. Sasa ametoa mimba akiwa mwanafunzi, amefanikiwa, amemaliza, wazazi wanafurahia, hajawahi hata kupata mimba. Jamani, tunamshukuru Mungu. Anaolewa ndani ya ndoa, kizazi kilishaharibika. Wapendwa, tuna dawa za kuweka vichocheo vya mwili sawa endapo ulitumia uzazi wa mpango vichocheo havikukaa sawa, ila hatuna dawa za kurekebisha kizazi ambacho kimeharibika kwa sababu ya utoaji mimba usio salama. Hivyo kondomu yuko pale, jua matumizi sahihi. Hizi zingine unasema kijiti niweke hapa, nimeze vidonge, pili nichome sindano, lakini kuna kila njia inayomfaa. Tusijifiche kwenye huo mwamvuli kwamba hizi zina dawa zina madhara. Kuna vitu ambavyo unatoka unaenda duka la dawa hapo unanunua unakuwa nacho mfukoni. Kwa hiyo madhara ya, sijui kama naenda mbali sana, inawezekana kwenye swali ambalo litafuata, lakini madhara makubwa yanayotokana na mimba zisizotarajiwa, hizi mimba nyingi hatukai nazo. Mtu hawezi kukubali kukaa na hiyo mimba, lazima atatoa. Anatoaje? Kifo kinamkabili yeye au kuharibu kabisa kizazi. Na tukisema mimba zisizotarajiwa, si kwamba tu zile zinazopatikana kwamba sasa leo naenda kufanya. Kuna wanaobakwa wapendwa. Watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana majumbani. Kuna watoto wa kiume ambao tunakaa nao. Mimi nasemaga ukiwa unakaa na mtoto wa kike alafu una kijana pale nyumbani amebalee, uwe makini sana. Sio kijana peke yake, baba. Tunaposema huyu baba tu, huyu baba wa kambo anayelala na mama yako, huyu ni baba yako. Hakuna namna unaweza kutoa kwamba huyu sio baba, ni baba tu. Nakumbuka kipindi cha COVID-19, kile kipindi cha lockdown, mama alikuwa na vijana watatu, wa kiume mmoja na mabinti wawili. Lockdown inaisha, mabinti wale wawili wana mimba. Mama aliweka utaratibu, ukiingia kwenye hedhi unaenda kuomba pedi. Tarehe zimepita hajaomba pedi. Akapima kijana wa kwanza, binti ana mimba. Akaona hem na wewe njoo, ana mimba. Kakaa nao chini. Mimba ipatikana wapi? Ndani. Kaka yao. Wao walikuwa wanakula alafu wanacheza humo ndani. Kaka alivyoitwa akasema ni kweli. Baada ya hapo aliingia ndani akachukua begi yake akaondoka. Saikolojia. Kaenda wapi? Mama ajui. Wewe kama mama au kama baba, hawa mabinti watazaa?
Asilimia chache sana.
Kwa hiyo masuala ya mimba zisizotarajiwa zina impact nyingi. Ukiacha yule ambaye anaamua kuilea ile mimba mpaka kwenda kuzaa huyo mtoto ambaye atakuwa na psychological problem, lakini kuna ambao wanaishia kwenda kutoa. Na tunafahamu sheria ya Tanzania eh? Sheria ya Tanzania imezuia utoaji wa mimba, ila itaruhusiwa tu endapo ile mimba inahatarisha maisha na sio afya eh? Twende sawa hapa. Ni maisha ya mama, kwamba hii mimba mama akiendelea nayo labda ana ugonjwa wa moyo au ana ugonjwa gani inaweza ikamuua. Kwa hiyo tunaangalia yule mama ambaye sisi tayari ni mtu ambaye tunamtegemea na sio yule mtoto. Ukienda kiimani huko sasa iko tofauti, sio inawezekana sio mada ya leo. Asante sana.
Okay, karibu kwa ajili ya kuongezea kwa kifupi.
Kuna kitu kikawa kinatembea kichwani. Kwanza nataka niseme kwa ufupi sana, mimba ambazo hazijatarajiwa zinasababisha pia vifo vya wamama wakati wa kujifungua. Kwa hiyo maandalizi ya wewe kupata mimba yatakusaidia kuepuka kifo cha mama, na tuna wamama wengi ambao tunapoteza kila siku kwa hizo mimba ambazo hatujatarajia. Kwa matarajio pia ya mimba ni kuandaa mwili wako kwenda kushika nini? Ujauzito. Ndiyo maana tunasema at least mtu akijifungua akae mwaka mmoja mpaka miwili ndo apate mimba nyingine. Kwanza kwa sisi sheria zetu na huduma zetu za afya inabidi ukae muda mrefu kidogo, kwa sababu mama anaweza akapoteza damu, anaweza akapoteza nini. Kwa hiyo pamoja tunasema hizi mimba hazijatarajiwa, hazijatarajiwa. Kwa mimi ambacho kitu pia nashauri kwa watu ambao unatutazama au uko hapa, tumeongelea pia kwa wanandoa. Mwanandoa pia anatakiwa yeye mwenyewe ajiangalie kwamba huu ni wakati natakiwa kupata mimba na natakiwa nisiende kupata zile hatari za mimi nikienda leba nisirudi. Kuna watu wanaenda leba na hawarudi. Kwa hiyo mimba ya kuitarajia ni ya muhimu sana. Nimesema nimepata hilo wazo kwa sababu kuna swali liliulizwa. Mtu alisema kuna mtu amezaa watoto 13. Je, huyu ni mimba ambazo hazijatarajiwa? Kwanza kuzaa watoto wengi kunahatarisha maisha pia ya mama. Mama anaweza akapata madhara mbalimbali ikiwemo kutokusikia. Kuna watu wanapata uziwi jamani kwa ajili ya kuzaa sana. Kuna madhara mengi hapo wanayapata. Kwa hiyo hivi vitu vina madhara makubwa sana. Kwa hapa sisi tunaweza tukaweka mimba zile mimba za early pregnancy na tunaweza tukaweka zisizotarajiwa. Kwa hiyo zisizotarajiwa pia zina madhara haya, kuondoa hata uhai wa mama wakati anajifungua.
Okay. Asante sana kwa nyongeza yako. Po, najua mikono ilikuwa imebakia wakati ule. Turudi sasa, kabla sijarudi kwa Faithness hapa, tuzungumzie nini kifanyike ili anayepata mimba isiyotarajiwa asipate shida
Okay, ngoja tuanzie huku.
Asante kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Rachel Ntumba kutoka chuo cha Uhasibu. Natamani nitoe mchango kidogo kuhusiana na mada hii. Tumezungumzia vitu vingi kuhusiana na mimba za ambazo hazijatarajiwa. Ni kweli, lakini nadhani katika tukifuatilia tathmini nyingi ambazo zinaendelea, asilimia labda 68 ambayo ikizungumziwa kuwa zaidi ya wanawake milioni 218 wanakuwa wana mchango mkubwa sana kwenye hizi unintended pregnancy. Yaani kwamba hawakutarajia kupata lakini imetokea wamepata. Lakini nikienda zaidi sana kwa upande wa vijana, ni asilimia ndogo sana kwa vijana ambao ni mabinti ambao wanakuwa wako tayari kushiriki hiyo ngono ambayo sio salama. Sisemi kwamba kaka zangu ninaponda, ila ni uhalisia. Kwa sababu tukisema kwamba ni kijana alafu usio kwenye mahusiano, pia kuna wakati kwa wataalamu wanaweza kusema kutakuwa na tatizo. Kwa hiyo itakubidi uingie kwenye hayo mahusiano, lakini unakuta upo kwenye mahusiano vizuri tu, lakini huyu kaka sio muelewa. Unakuta kijana anakwambia hapana, mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano ambayo siwezi nika sex.
Tendo halifanyiki.
Yaani huyu kijana hawezi kuvumilia. Sasa katika tafiti zangu nilijaribu sana kufuatilia inakuwaje hii, inakaaje, kwa nini kijana huyu ashindwe kujicontrol mwenyewe mwili wake. Uzuri nimefurahi sana tuko na madam ambaye ni msaikolojia, anaweza akatujibia hili swali letu vizuri sana. Nilijaribu pia mimi kuulizia kwa wasaikolojia wengine na walisema kwamba, akanijibu, nikamwambia inakuwaje huyu kijana anashindwa kuvumilia, kwa sababu ni mtu ambaye amempenda na ana malengo naye, kwa nini ashindwe kumvumilia kwenye kitu kidogo kama hicho? Akaniambia seksi kwa mwanaume ni kama basic needs. Sasa sijajua kama ni ukweli kwamba ni sawa na chakula, huyu mwanaume asipopata hii hawezi kuishi. Sijaelewa hivyo, ila msaikolojia naomba utanisaidia vizuri hapo. Kwa hiyo huyu mwanaume inakuwaje wewe ushindwe kuvumilia hicho? Kwa hiyo hilo ni tatizo pia kwa vijana wetu, nadhani ni ukosefu wa elimu. Sio kweli kwamba wewe ukiwa na binti alafu hujapata nafasi ya kuwa naye kwamba eti hamna upendo hapo. Hilo ni tatizo na tunahitaji elimu sana. Lakini kitu kingine
ukiwa unamalizia?
Naomba kumalizia. Kitu kingine nadhani inahitajika sana elimu kwa vijana kujua maono yao.
Mimi ninachoamini, ukijua maono yako, ukajua kule unakoelekea, kuna namna utajua, utajitambua vizuri, utaelewa kwamba unapaswa ufanye nini na kwa wakati gani. Vijana wengi tunaamini kwamba maono ni kuwa na familia, kuwa na nyumba nzuri, kujenga na kuwa na gari nzuri, lakini si kweli, hayo si maono. Kwa hiyo tukijua maono yetu na tukapata maarifa zaidi kuhusiana na maisha ya vijana na vitu kama hivyo, tutafanya vizuri sana kwenye sekta nyingi na tutakuwa bora zaidi kwenye jamii. Asante.
Asante. Changiaji mwingine, nafasi ya mwisho huko huko ulipo.
Okay. Ngoja nimpe brother hapa.
Kama haujaondoka kabisa upande huu.
Asante.
Karibu.
Kwa majina naitwa Frank Sizia. Ni mwenyekiti wa MGI Open University, lakini pia ni mkurugenzi wa MIF Global. Nita second tu maoni ya watu baadhi waliotoa kwamba tunahitaji elimu. Tumeshaona madhara. Wachangiaji wengi hapa tumejikita kwenye madhara, lakini nini tunafanya sasa? Tunatokaje hapa? Kiukweli ni kwamba ukiangalia hili jambo lina wadau tofauti tofauti. Wadau tunahusisha jamii kwa ujumla na mtu mmoja mmoja, wakiwemo wazazi, lakini pia tuna serikali kwa maana kupitia Wizara ya Ustawi wa Jamii na wadau wengine. Tuna wizara za sheria, ya Wizara ya Sheria, ambapo kuna mfano ulitoka hapa, kuna ile kesi ya Rebecca Gyumi imeshapata ruling, lakini je, wadau wanaipokeaje na kwenda kwenye utekelezaji? Kwa hiyo tunahitaji partners waingie kwa vitendo. Wizara ya Ustawi wa Jamii, tunapokeaje hizi jitihada zinazofanyika na partners? Kwa mfano tumesikia kuna hawa hivi vituo ambavyo vinatoa elimu. Serikali ina complement vipi? Elimu inafikaje? Nitoe mfano mdogo tu kwa mzazi ambaye bana binti yuko sekondari, ana umri wa miaka 13, 14, akarudi akawa labda ana kijiti kwenye mkono. Shule imeona kuna umuhimu wa kuweka vijiti. Reaction ya mzazi itakuwaje? Kesho ni mahakamani kuisue shule Umeona?
kabisa.
Lakini tunakubaliana kwamba hayo mambo yanafanyika. Yaani ile vulnerability ya hawa watoto na vijana kwenye masuala ya riski za mimba ipo. Kwa tunaepuka au tunakwepa kujikita kwenye jitihada za tufanye nini ili tuweze kupunguza hili janga, tunazunguka zunguka. Kwa mimi ningependa ku second zile points za watu kwamba hebu tuangalie namna bora ya kuboresha swala la elimu ifike kwa jamii kwa ukubwa ambao unastahili. Kwa mfano, niwapongeze TBC wametoa hiki kipindi, lakini tukiishia hapa, kesho tutakuja na mada nyingine Aliyepokea amepokea, aliyesikia amesikia.
kabisa.
Tunatokaje hapa kuendelea na kuwa na continuity ya haya mambo? Maazimio tunaotoka nayo hapa, nani anayachukua kama ndio platform ya kuanzia? Hatusemi sisi ndio tunaanza, lakini tuna second vipi zile jitihada ambazo zipo, na sisi tuna complement vipi jitihada ambazo zina maazimio machache yanayotoka hapa kwenda mbele. Kwa sababu tena kesho tukija na mada nyingine, haya vijana ajira imeisha ya mimba. Aliyepokea amepokea, imetoka. Kwa hiyo nirudi pale kwamba wadau wote kwa nafasi zao zote, elimu, tujikite kwenye elimu ifike kwa vijana wetu.
Asante, nashukuru sana.
Naomba niame upande.
Sawa.
Okay, naitwa Franki Mbise, natokea Muhimbili. Ameni preempt lakini naomba niseme kitu.
Sawa.
Nimekuwa mdau wa mambo ya afya ya uzazi kwa miaka kadhaa. Naelewa changamoto ambayo tunapitia sana sana vijana. Lakini jambo moja ambalo naomba nijazie aliposema kaka, nje ya elimu ambazo tunakuwa tunatoa, kwanza elimu yenyewe imekuwa ina bias, ama tunasema sio, haimfikii kila mtu. Kwa sababu ukiangalia mfano huduma rafiki kwa vijana, hata hiyo jamii yenyewe haitambui kuhusu hiyo huduma rafiki kwa vijana. Kwa mfano kituo ambacho nilikuwa nafanya kazi, tulikuwa na huduma rafiki kwa vijana, lakini kwa wiki unaweza ukapokea vijana watatu au wanne. Kwa nini? Kwa sababu hao vijana wenyewe huko mtaani hawana taarifa kamili kwa habari ya hiyo huduma rafiki. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, hawana elimu sahihi kuhusu huo uzazi wa mpango, kuhusu ngono salama, kuhusu namna gani ambavyo wanaweza wakajizuia kupata hizo mimba ambazo hazitarajiwi ama magonjwa. Tukiongelea tu mimba zisizotarajiwa bado hatumalizi. Tuna tatizo la magonjwa ya zinaa. Hatulisemi sana, lakini tunapoongelea ngono kama ngono, cha kwanza hata kabla ya hiyo mimba ni magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kama watapata ama vijana tutapata elimu sahihi kwa kutengenezewa platform ambazo zitakuwa zinatoa hizo elimu, itakuwa ni jambo la msingi sana. Lakini tatu, kwa kumalizia, ni rai yangu kwa serikali, mashirika binafsi, lakini vile vile taasisi zote ambazo zinahusika na vijana moja kwa moja ama zinahusika na mambo ya afya ya uzazi moja kwa moja, kuona sasa umuhimu wa kufanya kutengeneza policies ama tunasema sera ambazo zitakuwa zinaongelea moja kwa moja habari ya afya ya uzazi, lakini vile vile itaongelea afya ya kijana kama kijana, kwa sababu hapa tunavyoongea mtu mkubwa ambaye tunamwangalia ama tunampoint ni kijana na sio mtu mwingine yeyote. Na kama kijana ataharibikiwa, kwa maana yake tutatengeneza kizazi cha kesho kutwa ambacho ni kibovu kisicho na future ambayo inaeleweka. Kwa hiyo tuone hawa wadau ikiwemo serikali yenyewe katika kutengeneza hizi sera ambazo zitakuja kusaidia hawa vijana, moja kwenye kutoa elimu, lakini mbili kwenye kuona namna nzuri ya kutengeneza njia ambazo zinaweza zikawasaidia hawa vijana kujizuia, ikiwemo hiyo ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango tunachukulia tu ni wale walioko kwenye ndoa. Tunachukulia tukitumia vijiti tutafanya sijui nini. Kila mtu ako na namna yake kama mwili wake ulivyo. Venye mimi nipo sio wewe ulivyo. Kuna mwingine akitumia kijiti kinakaa vizuri kuliko akitumia sindano. Inategemea tu na namna vichocheo vyako vya mwili vinavyofanya kazi. Kwa hiyo kama unapata hiyo elimu, basi ni rai yangu, ukiona namna fulani huwezi kujizuia, wengine kondom ndo hizo tunazikimbia, nasema zinawasha, and kuwasha ni bora kuliko ukimwi. Kwa hiyo ni washauri tuweze tukafika kwenye vituo hivi vya afya ili kupata elimu sahihi. Elimu sahihi, elimu za kwenye mitandao ya kijamii, elimu za jamii ya kwetu ambao wengine hawatambui wanasema nini, hazitatufikisha popote. Rather zitatuharibu katika fikra za kwetu kwenye kupokea elimu iliyo sahihi. Asante.
Asante sana. Ukisalia upande huo huo Po.
Kabla tujamalizia upande huu, hatujawapa nafasi ndugu zetu ambao wanatufuatilia kupitia runinga zao na wale ambao wanarambaza kupitia mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Betha Richard anasema nipo Kahama. Maoni yangu ni kwamba elimu ya kijinsia inatakiwa iboreshwe kwa hali ya juu sana na elimu hiyo ipatikane kila mahali hususan vijijini. Tumelipokea Betha. Na jambo kubwa ni kwamba mimi na wewe ni ndio mawakala wazuri wa kuweza kufikisha hili. Mimi naitwa Elizabeth, nipo Kahama, nauliza swali, naomba mnisaidie. Eti tatizo la kupitisha kuingia kwenye hedhi. Unapitisha miezi miwili, miwili mingine, je, inaweza katokea na kwa kile ambacho kimepelekea kutoa mimba zaidi ama kuna kingine ambacho kinapelekea kwa kwenu panelist?
Sawa, nilipokea hiyo.
Ndio. Huyu anasema ili tuepuke tunatakiwa tutafute namna ya kupata hela. Ni mawazo jamani. Maokoto ni muhimu. Wakati pale mnazungumzia panelist juu ya kuweza kupanga kupata mtoto, nimeona mwanasaikolojia amezungumzia juu ya maokoto. Kwa hiyo okoto ni jambo la muhimu sana kijana ama Mtanzania ambaye unanifuatilia popote ulipo. Vipi nawezaje kujua kwamba hii ni njia salama kwangu ya uzazi wa mpango? Anauliza. Lakini jumbe tatu za mwisho ni nyingi mno. Tunawashukuru kwa wote ambao mnatutumia jumbe hizi. Mimi nawashauri mabinti ambao hawajaolewa watumie uzazi wa mpango kwa makini. Pia nawaomba wasikubali kudanganywa na wanaume. Siku hizi wanaume wanatupaki kama gari, wakishamaliza kubebesha mimba tayari ndo zao kukimbia na kukataa hizo mimba. Huenda wengine hawapokei hata na simu. Kumbe wanaume wanadanganya hivi.
Umejua leo eh?
Nimejua leo.
Sawa.
Basi nimalizie jumbe mbili za mwisho. Anasema anaitwa Robert Mwita kutoka Kivule, Dar es Salaam. Tatizo kubwa ni mabinti wengi hawana elimu ya uzazi wa mpango na wengine kutamani mambo makubwa, mfano simu ya tachi, Wakati uwezo wao ni wa kutumia kiswaswadu, lakini maadili pia yameporomoka. Nimalizia mwisho Madam Sizia. Ikitokea mtoto wa miaka 14 akapata mimba, alafu mpenzi wake akamkimbia, anashauriwa kutoa au ushauri mtoto wa miaka 14 pasikuwa na mpenzi
anatakiwa kufanya kitu gani?
Asome.
Haya, natoa nafasi moja ya mwisho.
Okay. Kwa hiyo ni huku ni huku.
Upande huu ulikaa sana. Tumalizie na upande huu moja ya mwisho.
Moja ya mwisho jamani. Kwa sasa wakaka tumeongea sana. Ngoja tutafute backbenchers na nyinyi huku. Backbenchers au ndo
unalazimisha hata kama hakuna mikono.
Hamna, hamtaki kuzungumza?
Kwa kifupi sana, karibu.
Asante, nashukuru kwa nafasi. Jina langu ni Sarafina Simon, mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Ningependa kuchangia katika hii mada kwa kusema kwamba sio kwamba kwa ninavyoamini, sio kwamba serikali ama jamii ama mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya kutuharibu sisi vijana, hasa katika hili swala la uzazi wa mpango. Mimi ninachoamini ni kwamba sisi vijana sisi ndio chanzo cha sisi wenyewe kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu inategemea na mimi jinsi gani ninautumia mtandao wa kijamii. Je, ninatumia kwa matumizi positive au ninatumia kwa matumizi negative? In how? Kwa sababu kama ninatumia mtandao wa kijamii kujilinganisha, na hiki ndio kitu ambacho vijana wengi tunafanya. Nimemwona leo, nimeingia kwenye mtandao wa kijamii, nimemwona leo Aunty Zeki ameposti amepewa gari, nimemwona Lulu ameposti ana nyumba, nitataka na mimi Sarafina niwe na hivyo vitu, which is siwezi kuvipata. That's depend on how you use mtandao wa kijamii. Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ambako tunajifunza sana sana sana. Asilimia naweza nikasema 98 ya sisi vijana tunashinda sana kwenye mitandao ya kijamii, inaweza kuwa labda Twitter, Facebook, huko Instagram au wapi. Lakini ina depend on how unatumia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa vijana wenzangu. Tujitahidi sana kutumia mitandao ya kijamii in a positive way ili tuweze kusaidiana sisi kwa sisi. Kama tunaona kwamba huenda serikali ama huenda tumekosa namna ya kusaidika, tutafute namna ya sisi wenyewe kujisaidia na tuwe mabalozi wazuri kwa tunasaidiana na kupeana vitu ambavyo ni positive ambavyo vitatusaidia sisi wenyewe kwenye hili swala ili tuweze kupunguza hii chance ya kupata mimba zisizotarajia. Asante.
Asante sana. Kwa naomba nipokee kijiti kwa mara nyingine ili kuweza kujibu swali ambalo liliibua shauku kubwa sana hapa ndani ambalo liliulizwa na nitalipeleka moja kwa moja kwa Faith, ambalo linasema kwamba vijana wa kiume kuonekana kushindwa kuvumilia kushiriki ngono ina je, kuna madhara yoyote yanasababisha wao kupata, au hiyo issue ya kuchukulia tendo la ngono kama basic need, kuna ukweli wowote Faith kwenye hilo? Ya, najua tumekupa mzigo mzito hata kama wewe sio Mnyamwezi. Karibu.
Okay. Kwanza tukiongelea tendo, tendo ni basic need ya kila mtu ikifika umri fulani. Kwa sababu kuna umri ambao tuna kwenye ukuaji vichocheo vyetu vinaamka, vinatuambia kwamba fanya nini, inabidi ufanye tendo.
Ni umri gani huo ili tuwaweke wazi?
Umri wa kubalehe of course. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kubalehe pia inatokana, yani inatokana, kuna watu wanabalehe mapema, wengine wanabalehe kwa kuchelewa. Lakini siku hizo wanasema kuanzia hata miaka 9 watoto wanaanza kubalehe na wengine wanaanza kubalehe kuanzia miaka 13 na kuendelea. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kwenye ukuaji vichocheo ambavyo vitatuamsha sisi tuanze kutaka, kutamani kufanya hilo tendo ni lazima vitakuwepo. Na sio tu kwa wanaume, sio tu kwa wavulana, hadi kwa wasichana. Kwa sasa hapo linakuja swala la kama binadamu tumepewa namna ya self regulate, tumepewa namna ya kujishikilia na tumepewa namna ya kujifanya nini, kuweza kujicontrol. Lakini huo uwezo tunao. Lakini kumbuka kwamba sisi pia binadamu tunakulia kwenye jamii. Tunakulia kwenye jamii ambayo ukimuuliza mtu anakwambia mtoto wa kiume ni lazima awe anafanya tendo. Kwa hiyo sisi binadamu kwenye akili zetu na kwenye tabia zetu ni combination ya vitu vingi.
Sisi wenyewe, lakini pia jamii inayotuzunguka. Na saa nyingine jamii inayotuzunguka inatuchangia sana kwenye tabia zetu kuliko hata saa nyingine sisi peke yetu, kwa sababu sisi tunajua kabisa kwamba kunazo namna tofauti tofauti ambazo tunaweza kujicontrol, tutafanya mazoezi, tutaenda kwenye jamii, tutafanya vitu fulani na fulani na fulani, na hivyo viko proven kabisa kwamba ukifanya vinakusaidia kusogeza mbele hadi utakapoweza sasa. Lakini sasa tuna jamii ambayo inatuambia mtoto wa kiume kwake yeye sex ni lazima, yani ni kama chakula, asipopata lazima atakuwa na shida. Kwa hiyo inawezekana changamoto hazipo kwa watoto wa kiume, changamoto zipo kwenye jamii ambayo inaongea mambo kama hayo. Kwa hiyo saa nyingine tukitaka kubadilisha hii the whole scenario, the whole thing, inabidi pia jamii ielewe kwamba moja, sex ni basic need kwa kila mtu, sio tu kwa kila mwanaume. Lakini tunazo namna mbalimbali ambazo ziko proven za kutusaidia kwamba nini tusifanye wakati ambao sio sahihi. And then tukiwa tunashajua hiyo kama jamii, hata kwenye ukuaji tunakuwa tunajua kabisa kwamba kila mtu anatamani, lakini kila mtu unakuwa una take pride kwenye kuweza kujizuia. Na saa nyingine kuna misemo mingine kwenye jamii kama vile mwanaume labda kuwa na wasichana wengi ni unini? Urijali. Ila msichana kuwa na wavulana wengi ni nilikuwa nataka nisikie kabisa hivyo hivyo mlivyosema umalaya, si ndio? Sasa kuna tofauti gani hapo? Ni jamii.
Kinachofanyika ni kile kile.
Kinachofanyika ni kile kile, lakini jamii inavyovichukulia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi natamani kama vile jamii ingekuwa inasifia mtu anayeweza kujicontrol mpaka atimize ndoto zake, sio kuweza kuwasifia watu ambao wanashindwa kuwa na self control.
Kabisa. Asante sana. Mgeni, tumezungumza vingi, lakini kwa tunazungumza nje ya uzazi wa mpango, kuna muda Agnes alizungumzia kuhusu P2. Nimeona itakuwa si busara kuliacha hewani kama hatujaliweka sawa. Matumizi ya P2 yana madhara kwa kiasi gani kwenye afya ya uzazi, lakini matumizi sahihi ya P2 ni yapi? Karibu.
Asante sana. Nilitaka kushangaa kama P2 tusingezungumza.
Kwanza tusingelala usiku leo.
Mimi naweza nikasema P2 amekuwa mkombozi wa kupunguza mimba za utotoni, ila kwa wale wanaozijua. Na kitu chochote kikitumika kwa ufasaha kitakusaidia, ila kikitumika tofauti kitakuletea madhara, kwa sababu umetumia sivyo inavyotakiwa kutumia. Matumizi sahihi ya P2, kwanza ni lazima mtu awe anatumia kalenda, kwa sababu ile ni P2 ni jina, lakini ile ni njia ya uzazi wa mpango ya dharura au emergency contraceptive. Ni wakati gani wa dharura? Kwanza najua mzunguko wangu wa hedhi ukoje, kwamba mimi nimechagua kutumia kalenda. Sasa ile siku ambayo najua leo ni siku ya kupata mimba, alafu nimeshiriki ngono, ndipo emergency contraceptive inapokuja, kwamba nimeshindwa kujizuia. Naweza nikawa namwambia mwenzangu, bwana leo ni siku ya hatari, bwana nitamwaga nje, kumwaga nje kukashindikana. Sawa eh? Kwa hiyo ndio P2 inapoingia au emergency contraceptive inapoingia. Au nilikuwa natumia condom kwamba niko siku ya hatari leo, condom imepasuka, imetumika tofauti, haikuweza kuhimili ikapasuka, kwamba niko kwenye hatari, natumia emergency contraceptive ili kujizuia nisipate mimba. Sasa madhara yanakuja wapi? Nikienda leo Jumapili na P2 zangu kwenye kipochi na meza.
Wanatembea nazo?
Yes, yes. Nikienda wiki ijayo na P2 na meza. Nikienda wiki inayofuata na P2 na meza. Yaani P2 amekuwa ni wenyewe wanaita mkombozi, lakini kuna madhara wanayoyaleta. P2 ile ni hormone. Ni hormone zinazo sasa unaziingiza bila mpangilio maalumu. Sasa wewe kama unatumia P2 kwa mwezi hata mara 4 mara 5, wewe unahitaji njia nyingine ya kukuzuia mimba kwa muda mrefu. Ndipo madhara ya P2 yanapoingia. Swala la Hormonal imbalance au vichocheo vya mwili kutokaa sawa. Ndio pale binti anapoenda hedhi bila mpangilio maalum, siku ambayo sio ya hedhi ameingia, au anaenda mfululizo. Kwa hiyo homoni zimechanganyika changanyika mule, vichocheo vya mwili havijui vifanye nini, viendelee kupevusha mayai, mzunguko uendelee, au kuna hiki kimeingia leo kizuie nisipate mimba. Kwa hiyo matumizi sahihi ya P2 ni kwamba lazima niwe na hesabu kalenda yangu, sio kwamba kila ninapoenda kufanya ngono mimi natumia P2. Sasa matumizi ambayo sio sahihi ndio yanayopelekea madhara, kwa sababu vile ni vichocheo umeviingiza kwenye mwili wako na ni vingi. Kumbuka vidonge viwili vinaweza kukuzuia wewe usipate mimba. Jiulize kuna vichocheo kiasi gani humu vinavyoweza kwenda kufanya kazi ya kuzuia mimba. Na niwakumbushe tu, P2 inazuia mimba ila haitoi mimba. Sawa eh? Yani kwa kuwakumbusha tu kwamba yani lazima itumike kweli wakati wa dharura na ina masaa, tunasema ndani ya masaa 120, lakini ikimezwa mapema ndivyo itakavyofanya kazi. Kwa hiyo ndani ya masaa 72, kwa sababu masaa 120 ni siku ngapi hizo? 5. Sasa we kama umepata dharura leo, unasubiria mpaka zifike siku 5 ndio ukameze P2, utakuwa umechelewa. Alafu kama unaipanga dharura, hiyo sio dharura, ina maana umedhamiria. Kwa hiyo ndipo madhara yanapoingia.
Nafikiri rudia hapo, yaani naomba urudie kwa cement hapo.
Tumesema ni njia ya uzazi wa mpango wa dharura. Dharura ni kitu cha kupanga?
Hapana.
Eti wewe unaibeba kwenye pochi, naenda kwenye dharura, mimi nikimaliza nitameza P2. Ndipo madhara yanapoenda kuingia, wapendwa. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho kitakusaidia sasa hivi, ila tayari kuna wimbi la vijana tunawapata ambao wana mizunguko ya hedhi isiyoeleweka. Tunahangaika sasa kuweka zile vichocheo sawa ili mzunguko wake wa hedhi ukae vizuri.
Yeah. Asante sana mgeni kwa kutuwekea sawa kwenye eneo hilo. Lakini dada Agnes, wakati unajitambulisha ulisema kwamba wewe pia ni mtaalamu wa masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna uhusiano gani kati ya mimba isiyotarajiwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi? Kwa kifupi sana.
Uhusiano upo kwa sababu sasa hivi maambukizi pia tumeona juzi taarifa imetoka maambukizi yapo kwa kasi, especially kwa vijana. Kwa hiyo wengi pia tunajua afya zao, mimba haijatarajiwa, wengine wanaamua kuanza kliniki. Kwa hiyo kule tunakuta tayari mama ana maambukizi. Kwa hiyo tunaenda kuanza naye kule. Kwa hiyo wakati tunazuia mimba ambazo hazijatarajiwa, kwa hiyo tujizatiti kuzuia swala zima la afya zetu. Aliongelea kuhusu matumizi ya kondom. Yaani iko hivi, utake usitake, kondom ni muhimu. Hauwezi kuniamini mimi kwa sababu unaniona ni mzuri, yuko hivi, atakuwa hana. Na nataka nikuhakikishie, hii ni kitu nimeifanya mimi, bado sijamaliza research, kwamba kwa nini vijana wanapata maambukizi, kwa sababu matumizi ya kondom yamepungua. Kipindi kile cha marehemu Kibonde kulikuwa na matangazo mengi sana walifanya kwa ajili ya kondom, lakini sasa hivi kondom haisemwi sana. Yaani ilitakiwa tena tuanze kurudi kuimba kondom, jamani, tumia kondom, tumia kondom, tumia kondom, salama ni bomba. Tulikuwa na hayo matangazo. Tulikuwa matangazo baki njia kuu. Kwa hiyo nadhani pia tukiwa tunazuia hizi mimba, kuna umuhimu pia vijana wakatumia kondom, kwa sababu maambukizi yapo kwa kasi. Na hasa kuna nilishai kuona wanaita memes huko mtandaoni. Nilishai kuona inasema hivi, watoto wa 2000 ndo wanaongoza kuwa na nini?
Na ndio wanapoishi huko mtandaoni.
Na maambukizi. Sasa ukumbuke watoto wa 2000, 99, 98, wataalamu hapa mpwe, kile kipindi watoto wengi walizaliwa na maambukizi. Kwa tusikwepe huu nani, kwa kile kipindi ni watoto walizaliwa na maambukizi kwa sababu pia huduma ile ya mama na mtoto kumkinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo wale wengi wametoka nayo kule. Mimi nina group la watoto 16 ambao wamezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huwa tunaongea huko, tunaongea kuhusu CD4 nini. Kwa hiyo wale sasa wakienda kuanza mahusiano kama hivyo ambavyo vijana tunaamini kwamba nimekutana naye ni mzuri, unaenda kuingia naye kwenye mahusiano, kumbe mwisho wa siku unaenda kutengeneza na wewe Kupata nini? Kupata maambukizi. Na unaweza ukajijua kipindi ambacho una ujauzito. Mimi nimefanya kazi kijijini miaka 5. Mabinti wengi waliokuwa wakija pale kliniki kuanza, na kule ndo tunapata takwimu sana sahihi kuliko mjini. Wengi miaka 18 wakija kuanza, asilimia kubwa unakuta tayari pia mama anaanza akiwa na nini? Na maambukizi. Hizi sio story, ni vitu vya kweli. Kwa hiyo tukiwa tunajikinga na ujauzito tukumbuke kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini napenda kumalizia hapo kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa sisi vijana, vijana ambao tuko mjini. Tulisema nini cha kufanya? Baba pale alisema nini cha kufanya. Vijana ambao tuko mjini ni ngumu sana kutukusanya mahali pamoja. Yaani ni ngumu kwa sababu kwanza tunajua kila kitu ila hatujui. Ila tunajua kila kitu lakini hatujui. Kwa hiyo na ndio wengi sana wanapata maambukizi kwa sababu yani mjini kuna ile sasa hivi vijana tumekuwa na ile nimekutana na wewe leo, leo nimekutongoza, leo unatakiwa unikubalie, leo inatakiwa tukafanye. Yani iko sasa hivi mjini. Yani hiyo utake usitake. Yani leo tumekutana, kubali, twende tukafanye. Kwa hiyo tuna condom, hatuna, hatujui. Lakini pia sasa hivi condom imekuwa ni aibu. Nilishuti video moja ya kuhusu condom. Nilipata comment nyingi, watu wasema, "We dada, unaongeleaje condom? Unaongeleaje condom? Unaongeleaje condom?" Imekuwa sasa hivi mtu kubeba condom kumwambia basi ndo tumekutana leo, condom yetu hii hapa. Imekuwa ni aibu tena, sio kama zamani. Kwa hiyo kama kweli unafanya hauwezi kuzuia mwili, beba condom yako. Ziko za ladha tofauti. Hii inakuwasha, jaribu hii. Hii inawasha, jaribu hii. Yaani mpaka utafika yani.
Mpaka utapata inayokufaa.
Mpaka utapata inayokufaa ili pia kupunguza hiyo kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sawa, asante sana. Muda sio rafiki, umetutupa mkono kwa kiasi kikubwa sana. Hapa pamechangamka, tunatamani tuongee vitu vingi, lakini wakati tunaelekea mwishoni tupate neno moja moja kutoka kwa wazungumzaji wetu. Hapa sitauliza swali, nataka tu tupe neno la kufungia. Tunaanza na mgeni hapo. Hebu unawaachaje vijana waliopo hapa ndani lakini wanaotutizama muda huu?
Mimi niwaambie vijana, kwanza tujitambue. Afya yako ni mtaji wako. Asante.
Nitegemea utatiririka. Ehe, Madam Faith hapa nataka wewe ucement kwenye mambo hayo ya saikolojia.
Of course, asante sana. Kama vijana tunajua kwamba tuna ndoto kubwa sana. Ukikaa hapa ukimuuliza kila mtu ndoto zake unaweza ukashtuka. Kwa sababu we have a very big dreams. Na namna pekee ya kuziachieve hizo ndoto ni through us. Kwa hiyo tukiacha pia kuanza kuangalia afya zetu kimwili, tulinde sana afya zetu za kisaikolojia. Kwa sababu vijana wengi sana wanaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, vijana wengi sana wanajiua, vijana wengine tunawaona wanacheka ila moyoni unakuta kuna ungua. Na sasa moyoni kama kuna ungua, hata hizo ndoto zako kutimiza inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo vijana kama vijana, najua kwa sababu hapa saizi ndo kwenye ukuaji, hapa saizi ndo tuna nguvu, hapa saizi ndo tunakutana na vitu vingi, hapa saizi ndo kuna vitu vipya ambavyo inabidi tuvijaribu, hapa saizi ndo kuna riski inabidi tuzitake, hapa saizi ndo kuna mipango, hapa sasa hivi kuna watu wameshachukua diary wameandika 20 25 goals, Hapa sasa hivi kuna watu wameshaangalia kwenye goals za 2024 hamna hata moja ambayo imetimia vizuri. Tuendelee kujipa moyo, tujipe pia time, tujipe pia huruma, tujipe pia challenge. Yani tuwe tunaweza kubalance kujihurumia na tuwe tunaweza pia kubalance kuzi strive kupata zile ndoto zetu. Kwa hiyo kwenye kila kitu make sure that you don't lose yourself. Make sure that kama kuna marafiki ambao wanakuumiza, make sure kwamba unakaa nao mbali. Make sure kwamba kuna kitu kinakuumiza sana haubaki nacho mwenyewe. We have a lot of psychologists. Tunao wanasaikolojia wengi. Tafuta mwanasaikolojia. Kama haujapata labda mwanasaikolojia, tafuta mtu ambaye unamwamini umwelezee mambo yako. Lakini pia kwenye swala la kumtafuta mtu unayemwamini, make sure kwamba huyo mtu kweli anaaminika. Kwa sababu ukimwelezea mtu changamoto zako ambaye haaminiki, ukazisikia kule kwingine, inaweza ikaleta changamoto kubwa sana ya kisaikolojia. Kwa hiyo kwenye chochote ambacho tunafanya, to make sure kwamba tuna prioritize afya zetu za akili, kwa sababu afya yetu ya akili ndio afya yetu ya mwili. So it was that.
Nashukuru sana Fenis na asante kwa kuja. Tunamaliza na dada Agnes, lakini natamani ucement kwa wazazi.
Tukawazazi.
Nataka nikugombanishe nao.
Kwanza, okay, unataka kunigombanisha na wazazi. Kwanza mimi nitafunga kwa kusema lazima ujue vitu vitatu. Cha kwanza, wewe ni nani? Cha pili, nini unataka? Cha tatu, nini ufanye ili kupata kile ambacho unakitaka. Watu wote tunafanya hayo yote kwa kuto kujua yule mtu wetu wa ndani amebeba kitu gani. Kwa ukijua wewe ni nani, utajua mtu wako wa ndani amebeba kitu gani. Lakini pia kama wazazi tunarudi, especially wazazi ambao tuko mjini, tuko busy kuliko familia. Turudi tuanze kulea watoto wetu vizuri. Haya yote tunayazungumza ni kwa ajili tu watoto tumepoteza mwelekeo kwa ajili wazazi hawako na sisi pamoja. Ukiangalia sasa hivi wazazi wana entertain pia, mtu akiwa single mother inakuwa ni kama kitu wanajivunia kuwa mtu single parent. Anasema mimi ni single mother, hakuna atakayenitisha. Kumbe huyu mtoto unamwandalia kizazi kibaya. Kwa hiyo kama wazazi turudi tukae chini, tuwe kwenye nafasi yetu, na jamii pia ambayo unahisi wewe ni mzazi. Mzazi sio tu kwa ajili ya mtoto wako, hata yule mtoto wa nje ambaye unaona haendi vizuri, baki kwenye nafasi yako, tufanye vizuri. Lakini pia vijana kwenye kuna taasisi nyingi zinatukutanisha vijana, tujaribu kuzifuatilia na kwenda kule, tutajifunza na tutawainua wale watu wetu wa ndani, tusifanye vitu ambavyo sio sahihi. Asante.
Asante sana. Wewe ambaye ndo kwanza umewasha runinga yako muda huu, nakupa pole sana kwa sababu kuna mengi sana ambayo amezungumza hapa ndani, lakini usiwe na wasiwasi, tulikuwa ukiacha kuwa live TBC2, tulikuwa live pia kwenye TBConline, YouTube channel ya TBConline. Pale ukipita ukiandika mada yetu ya leo ambayo ni athari za mimba zisizotarajiwa, andika TUSEMEZANE, utakutana nayo pale na utapata maarifa mengi ambayo yamepatikana siku ya leo. Na leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na athari za mimba zisizotarajiwa. Mengi yamezungumzwa hapa ndani, tumesikia vitu vingi sana. Po, nikupe nafasi ya kujidadavua na wakati tukimalizia malizia.
So of course tunapoelekea kumalizia, mimi ni washukuru wote ambao tumeshirikiana kutokea nyumbani katika kuchagiza mada hii. Tuseme kwamba na hawa ambao tunao hapa, ndugu zetu kutoka Ustawi, ndugu zetu kutoka MUHAS na ndugu zetu kutoka wapi mzee? Tanzania
Tanzania Youth Coalition
na vijana nahodha na wengine wote kutoka sehemu mbalimbali.
Kuna watu kutoka meza ya duara pia.
Okay, na kutoka meza ya duara, lakini na panelist pia tunawashukuru. Lakini kikubwa ni kwamba wakati mzee wetu Profesa Janabi anawakumbusha katika kipindi cha sikukuu tuwe na mlo mzuri, mimi naomba niwakumbushe tutumie vacation zetu vizuri. Haya yote ambayo tumejifunza hapa si kwa vijana, ni kwa taifa kwa pamoja. Kwa unapotaka kwenda kutengeneza taifa zuri, basi tuhakikishe kwamba tunawaleta watoto ambao watakuja kuwa na manufaa kwa taifa. Mimi ni Paul Lamara, tukutane mwakani. Kama mwaka huu umeshindwa kumaliza chochote ambacho ulipanga, basi kwa neema ya Mungu tuseme inshallah mwakani utafanikisha.
Kabisa, wanasema Waswahili wanasema haiishi mpaka iishe.
Mpaka iishe.
Na wewe pia usikate tamaa, bado mpaka ifike tarehe 31 mwezi wa 12 ndio tunakuwa tunahesabu mwaka 2024 umekwisha. Rudi kwenye daftari la malengo yako, kagua, afu utaona kuna baadhi hata kama umefanya kwa udogo, usisahau kujipongeza. Nikukumbushe tu kijana mwenzangu, unaweza kutimiza ndoto zako, inaanza na wewe. Shukrani za kipekee ziwaendee crew nzima iliyosababisha kuruka kwa matangazo haya, wakiongoza na switcher mwenyewe Edwin Kazoka, bila kusahau upande wa sauti alikuwepo Louis Michael, upande wa graphics tulikuwa tuna Hija Abasi, na walioko nyuma ya kamera tuna Isihaka Nyamihas, tuko na Magari ya Mwita, bila kumsahau Baraka pamoja na Alfred. Lakini dereva wetu wa siku ya leo alikuwa ni Bwana Jafari, ndio alisababisha baadhi ya watu wafike hapa ndani siku ya leo. Nikukumbushe tulikuwa tunaongelea athari za mimba zisizotarajiwa kwenye jamii. Natumai utakuwa umejifunza vitu vingi sana, na wakati tukiendelea kuisubiria TUSEMEZANE ya mwezi Januari, nikuhakikishie tumejipanga ipasavyo. Tutaandaa mada ambazo zitaendelea kukuvutia na kukufanya usiondoke kwenye runinga yako. Langu jina naitwa Sizia Puya, the host of the hottest, lakini muhimu zaidi ni queen wa midahalo. Mpaka wakati mwingine, endelea kubaki hapo hapo pembeni ya runinga yako. Kwa heri.